Nataka kuona mikono yenye ujasiri kwamba yani kuna sehemu nimevuka.
I see. I want to see bold hands that we have crossed over the sermon.
Kama bado hujavuka, masomo yako YouTube, unaweza ukaenda ukasikiliza tena na tena, utavuka sehemu.
If you have not crossed over the sermon in the YouTube, you can go and listen again and again, and you shall cross over.
Hakikisha kila wakati Mungu anapoachilia kitu, kisha hicho kitu unavuka.
Make sure every time when God releases something, make sure that you pass over with that thing.
Hakikisha hiyo topic kuna kitu umepokea kwenye hiyo topic.
Make sure that that topic, you receive something from that.
Usiishie tu kwamba tulijifunza kitu fulani, lakini kuambia kwamba kuna kitu gani ambacho umekipokea hauna.
Just and saying we learned something. But if I ask you what you received from that, you have nothing.
That means utakuwa unakuwepo darasani tu, utakuwepo kanisani tu, lakini wakati ambapo Mungu atafika kwamba kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako ambacho kinatakiwa uapply lile somo, utafeli.
It means you have been in a church class, you've been in a church only. But while God will come, that something should happen in your life that is supposed to apply that sermon, you'll fail.
Hakuna mwalimu ambaye anafundisha topic ambao hatakuja kuweka mtihani, maswali ndani ya mtihani juu ya ile topic.
There's no teacher that teaches a topic that he will give you an exam on that topic.
Kila wakati Mungu anapoachilia somo, maana yake anajua majira unayoyaendea, anajua kesho yako, anajua unahitaji hicho chakula kesho yako.
Every time when God releases a sermon, it means He knows the season that you are going forth. He knows your tomorrow. He knows you want that food for tomorrow.
Kama hautakuwa na hicho chakula, kuna sehemu utakuwa kama Elia, utalala chini ya mletemu,
If you want to have that food, there's somewhere will be like Elijah. You'll sleep under the tree
utaanza kukata tamaa, hutakuwa na nguvu ya kuendelea.
and you start giving up. You won't have the power to go on.
Lakini wewe uliyekibeba chakula, utafika sehemu ambapo utasikia njaa, utakumbuka ile akiba yako, utatoa, utakula.
But who has carried the food, you reach a point that you hear hunger and you remember that treasure. You get and eat.
Wakati wengine wanazimia, wakati wengine wanakata tamaa, wewe unasonga mbele kwa sababu ulijua kuiweka akiba.
While others are dying, while others are giving up, you keep moving forward because you know how to keep your stock.
Kwa kila wakati Mungu anapoachilia neno, make sure unalibeba na hakikisha unavuka.
So every time God releases a word, make sure you take it and make sure that you pass over.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sitaki kuwa na kanisa ambalo Wakristo ni mategemezi, kwamba kila wakati unapita kanisa baada ya kanisa kutafuta uombewe.
I do not want to see a church that Christians are dependent, that every time you pass through a church after church, looking for you to be prayed for.
Nataka kuwa na watoto ndani ya House of Peace ambao apostle asipokuwepo wanaweza kusimama wenyewe, wanaweza kuombea familia zao, wanaweza kuombea nchi, wanaweza kufanya mabadiliko kwenye biashara zao.
I want to have the children of God in House of Peace that when apostle is not there, cannot stand alone, can stand alone, can pray for their families, can pray for the nation, can make transformation in their businesses.
Sio kusubiria kwamba niende kwa pastor fulani anipe mafuta, anipe maji, aniombee.
Not to wait that I go to a certain pastor, he give me anointing, he give me water, he pray for me.
Lakini unao nguvu kwa sababu unalo neno ya kusimama mwenyewe, ya kusema ninaenda kuomba mpaka mbingu zifanye jambo, ninaenda kuomba juu ya familia yangu mpaka mambo yabadilike.
But you have power because you have a word to stand alone and to say that I'm going to pray until the heavens do something. I'm going to pray upon my family until I see changes.
Ndivyo unavyotakiwa kuwa mwana House of Peace.
That's what you're supposed to do as our House of Peace children.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kukuombea tutakuombea, lakini neno ndio kitu cha kwanza ndani ya kanisa la House of Peace.
So we pray for you. But a word is a key. It's the first thing in your life.
So, neno letu ambalo limebeba huduma linasema
So the word that carries our ministry says, you should know God much
mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia.
so that you may have peace. That's when goodness shall follow you.
Kuna wakati upenda, hata wakati mwingine sio kwa ubaya.
Sometimes not for a wrong reason.
Jiangalie, waangalie marafiki zako.
Look at you. Look at your friends.
Kuna namna ambavyo kwa kukaa na kusikiliza, kama kweli wewe ni mfuatiliaji wa neno kweli, nina uhakika kuna sehemu ukiwatazama watu kuna namna wanakwama, afu kuna sehemu wewe unaona uko tofauti.
There is a way that by sitting and following, if you are a good disciple of the word, there's somewhere you are looking at people, you see that they are failing and you see you are different.
Kwa nini neno ambalo linaachiliwa kila wakati?
Why? Because a word that is released every time.
I'm sure 100%. Nakuwa na uhakika kwa sababu moyoni Roho wa Bwana anaishuhudia kwamba chakula kinachoachiliwa hapa madhabahuni, kama mtu yuko serious, maisha yake lazima abadilike.
I'm very sure 100%. That's why Christians, in my heart, the Holy Spirit witnessed to me that the food that is released here, if someone is serious, your life must change.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kwa unapoona somo limekuja ni topic ya statistics hiyo, tegemea kuna mtihani utakuja wenye swali la statistics na max 20 max 10 kama sikosei, 20.
So as you see a sermon, just know that is a statistic topic. There will be a question ahead of you, and there will be 20 marks on that.
Sasa hizo 20 ukimisi,
So if you miss those 20 marks,
unashangaa una F mswaki.
you find that yourself, I've got F, means failure.
Maana watu wengi wana miswaki humu ndani. Hutaki kuwa na mswaki kwenye mambo ya rohoni sasa.
You're not supposed to have failure.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Make sure unapata kitu kitakachokusaidia pale ambapo utakapokutana na mtihani hapa duniani.
Make sure that you receive something that will help you when you get an exam.
Hatukatai na wala sikutii moyo kwamba barabara yako itakuwa Barabara imenyoka.
We don't deny, or I'm not even encouraging you That your road will be straight.
Maana yake wewe ni wa kawaida. Watu wakuu wanakutana na milima, na ile milima wanaiweza kuipanda kwa sababu wamejaa neno ndani yao.
Great people encounter setbacks. Those setbacks, they overcome because they are full of the word of God.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mwambie jirani yako karibu tena, karibu tena.
Tell your neighbor, welcome again. Welcome again.
Tupate neno.
We may receive our word.
Somo letu la leo ni unyenyekevu.
Our sermon today is humility.
Fungua masikio yako, Roho wa Bwana akusaidie kupokea.
Open your eyes or your ears so that God may help you to receive.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza
We are going to read from the book of Samuel, 1 Samuel,
sura ya 15.
chapter 15,
Nitaenda kuanzia mstari wa 15.
from verse 15.
Hii ni story ambayo tunaijua kuhusu Sauli na Samueli.
This is a story that we know about Saul and Samuel.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama haujui, niliwaambia wakati mwingine Biblia
If you don't know, I've told you something in the Bible.
hatusomi kwa sababu tunataka kupata revelation.
We don't read because we want to get a revelation.
Sisemi usisome kwa sababu unataka, usisome ukiwa na nia kupokea revelation, lakini wakati mwingine tunasoma Biblia kujua story za kwenye Biblia, alafu tunaziletea na maisha ya kawaida.
Don't only read because you want to get a revelation, but sometimes we read a Bible so you may know the stories of the Bible and we relate with the normal life.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nitashangaa kuna mtu ambaye hajawahi kusema ngoja nisome kuhusu huyu Sauli unayemwongelea kuhusu kutoa sadaka.
Praise Jesus. Now, I may wonder if there's someone who has never read this, and
Nenda soma tu kama story uelewe. Afu unakuta kuna vitu utakutana navyo utaanza kuletisha na hii ile story ya kwenye Biblia.
just go and read as a story so you may understand. And there are things that you may encounter and you'll be able to relate with this story, and it will help you to cross over.
Kuna sehemu itakusaidia kuvuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu wanajua wanasema mimi siwezi kusoma Biblia.
Praise Jesus. There are people say that, oh, I cannot read the Bible.
Kuna aina nyingi za kusoma Biblia, lakini hii ni mojawapo ya njia ya kusoma Biblia.
There are different ways of reading a Bible, but this is one of the way of reading a Bible.
Unashika tu kama unavyoweza kwenda kusoma story huko mtandaoni, novel.
You just read like the way you read a story in the social media novels.
Unashika tu Biblia yako unasema leo nataka nisome story ya Sauli na Samuel wakati anaenda kutoa sadaka.
You just take your Bible, you say, I want to read a story of Saul and Samuel when he was going to give sacrifice.
Very easy way ya kusoma Biblia.
Kuna namna nyingi of reading a Bible.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
It's very easy way ya kusoma Biblia hii njia naoisema.
It's an easy way to read the Bible the way I say.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kwa tukianzia mstari wa kwanza, sitaki kwenda huko, tunamuona Samuel anampa maelekezo Sauli ya
As we start, I see Samuel giving Saul instructions to
kwenda kuua Waamaleki na kila kitu chao.
go and kill Amalek.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Na nataka tuanzie mstari wa 15.
Let's read from the verse 15.
Baada ya Sauli kwenda kufanya kile kitu,
After Saul went to do that thing,
naomba tuanzie mstari wa 13.
let's start from verse 13.
Naomba tuanzie 15. Sitaki kwenda mbali sana. Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha. Hapo ilikuwa ni Samuel anauza, maana nasikia kilio cha kondoo, nasikia kilio cha wanyama, na ulielekezwa kwenda kuua kila kitu ndani ya ile nchi.
There's where Samuel was asking, I hear the noise of the flocks. And we've been instructed that we are supposed to kill everything in Amalek.
Mbona nasikia kilio cha wanyama ambao bado wako hai, cha kondoo ambao wako hai?
Why I hear that noise of those flocks that are still alive? Of those flocks that are still alive.
Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana waliwaacha hai
Saul said, they brought from the clan of Amalek that I brought them, I left them alive.
kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wao, nao waliosaliwa tumewaangamiza kabisa. Lakini ukianzia mstari wa juu unaambiwa Mungu amemwagiza akaangamize kila kitu, kisiwepo chochote kinachosalia.
When you start verse 14, God instructed that you destroy everything, nothing should be left.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Ndipo Samuel akamwambia Sauli, ngoja nami nikuambie neno aliloniambia Bwana usiku wa leo.
Then Samuel told Saul,
Naye akamwambia, haya sema. Mstari wa 17. Basi Samuel akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanya kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka tuishie hapo kwanza, tutakuwa tunasoma mistari mingine.
I want to end there. We proceed to other verses.
Lakini hapa nataka tuone hapa kwamba baada ya Sauli kuanza kujitetea, Samuel anamwambia, ngoja nikwambie neno alilomwambia Bwana usiku wa leo.
But when Saul started explaining himself, Samuel told him, let me tell you what the word that the Lord had told him.
Ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe.
Even though you are little in your own eyes.
Haya yalikuwa ni maneno ya Mungu mwenyewe ambayo Samuel aliyakopi, anamwambia Saul kwamba basi Samuel akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, Bwana hakufanya kuwa kichwa cha kabila za Israeli?
These were the words of God himself that Samuel were telling Saul. That Samuel said, even though you were little before your own eyes, did the Lord not make you the head of the tribes of Israel?
Maana yake Mungu anamwangalia Saul, anakumbuka huyu mtu nimemtuma kwenda kufanya hii assignment, nimempa maelekezo, na wakati nampa maelekezo nilimpa maelekezo kwa sababu alikuwa anajiona mdogo machoni pake mwenyewe.
Meaning God, he looks at Saul, he remembers, this man, I sent him to do this assignment. I gave him instructions. And when I gave him instructions, I gave him instructions because he saw himself little before his own eyes.
Alikuwa anajiona mdogo machoni pake mwenyewe.
He saw himself little before his own eyes.
Ukisoma hapa Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe.
If you read here, the Bible says, because you were little before your own eyes.
Maana yake something attracted me
Kuna kitu kimenivutia mimi.
ni wewe kujiona mdogo machoni pako mwenyewe.
It is you to see yourself little before your own eyes.
Ndicho kilinivuta nikakupa maelekezo ya kwenda kufanya kazi, ya kwenda kufanya kitu fulani, kwa sababu tu ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe.
That's what attracted me to give you instructions and to go and do the work, to go and do something because you were little in your own eyes.
Ingawa watu walikuona wewe ni mkubwa, ingawa watu walikuona wewe ni wa maana, lakini haukuambatana na kile kitu.
Even though people saw you big, even though people saw you were big, but you did not move with that thing.
Wewe bado ulijiona wewe ni mdogo machoni pako mwenyewe.
You still saw yourself little before your own eyes.
Hukujiona wewe ni mkubwa, hukujiona wewe ni wa maana sana, hukujiona unafaa sana, ila ulijiona wewe ni mdogo.
You never saw yourself big. You never saw yourself meaningful. You never saw yourself worthy, but you saw yourself little.
Ndio maana nikakuamini, nikakupa assignment, nikakupa maelekezo.
That's why I trusted you. I gave you an assignment. I gave you instructions.
Nenda kwa Amalek, nenda kaangamize kila kitu, nenda kaue wafalme, nenda kaue wanyama.
Go to Amalekite and destroy everything. Destroy the kings. Destroy the animals.
Ndiyo maagizo nimekupa.
Those are the instructions I gave you.
Kwa Mungu anapotazama anagundua Sauli ameenda kinyume, anakumbuka kwamba mbona kilichonifanya ni kuamini ni kwa sababu ulijiona mdogo machoni pako mwenyewe.
So when Lord is looking at them, he just finds that Saul went against. He discovered that what made me trust you is because you were humble before yourself.
That means you were humble.
Inamaanisha kwamba ulikuwa mnyenyekevu.
Kabla sijakutuma niliutazama unyenyekevu wako.
Before I sent you, I looked at your humility.
Kabla sijakwambia nenda, niliona moyo wako ni mnyenyekevu,
Before I told you, I go, I just saw the humble heart and I trusted you.
nikakuamini, nikasema nenda.
I said, go.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Manake Sauli alikuwa anajiona mdogo machoni pake.
It means so he saw himself little before his own eyes.
Hata kama watu walijaribu kuambia, you are a king, watu wakawa wanamsifia, lakini yeye aliendelea kujiona yeye ni mdogo machoni pake.
Even though other people told him, haha, wewe ni mkuu. People were praising him. But he still saw himself little before his own eyes.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mungu akamwamini, akamchagua kuwa mfalme juu ya Israeli.
God trusted him. He chose him to become a king before the Israel.
Maana yake kilichomvuta Mungu ni namna Sauli alikuwa anajiona machoni pake.
What attracted God was the way Saul saw himself.
Alikuwa mnyenyekevu.
He was humble.
Mungu anachagua watu wanaojiona wadogo machoni pao wenyewe.
God chooses people who see themselves little before their own eyes.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake walio wanyenyekevu, Mungu huwa anawaamini.
Praise Jesus. Those who are humble, God trusts them.
Mungu huwa ana be attracted na mtu ambaye anajiona ni mdogo machoni pake wenyewe.
God is always attracted to someone who sees himself little in his own eyes.
I'm not talking about kutojiamini.
Siongelei kuhusu not having confidence.
Kujiona wewe sio kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine.
Don't see yourself that you are better than others, but seeing yourself little before your own eyes.
Kujiona wewe ni mdogo machoni pako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Tunapoendelea nadhani utanielewa.
As we proceed, I think you'll understand.
Mungu huwa hicho kitu kinamvutia.
God is attracted by such a character.
Mungu hicho kitu huwa kinamfanya moyo wake uambatane na wewe.
God is attracted with people of such kind of character.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana anakumbuka na ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, sikukuamini?
Praise Jesus. That's why he remembers, even though you were little in your own eyes, did I not trust you?
Nikakuamini kwa sababu ulivyojiona.
I trusted you because you saw yourself little.
Haukuwa na kiburi, hakuwa na majivuno.
You had no pride. You had no pride.
Nikakutazama, nikaona moyo wangu unakupendeza, nikaona nikuamini, nikakutuma.
I saw you and my heart were attracted to you. I decided to trust you. I sent you.
Kwa Mungu anaanza kusikia maumivu kwa sababu mtu aliyemwamini amebadilisha moyo.
So God started feeling pain because the person that he trusted changed his heart.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unyenyekevu unauvuta moyo wa Mungu.
Humility attracts the heart.
Unyenyekevu unavuta moyo wa Mungu.
Humility attracts the heart of God.
Unajua kuna watu ambao wakiwa na nafasi, wakiwa Mungu amewaamini, wanamsikia Mungu, they can pray, wana biashara, wana kazi, wana ndoa njema.
You know that people, when they have a position, when God trusts them, they hear God. Wanaweza kuomba. They have businesses. They have works. They have a good marriage.
Yaani ukikaa nao unawaona wanajiona wa maana sana.
When you sit with them, you see them, they feel like they are so meaningful.
Wengine wanaona sio kitu, yani wanajiona wa maana kuliko watu wengine, wanajiona wanafaa kuliko watu wengine.
They see other people are useless, so they feel that they are more useful than others. They feel like they are worthy than others.
Yaani kuna mtu ukikaa naye tu kidogo, unajua status yake, yani namna anavyoongea, anajionesha kwamba mimi ni wa maana.
But it says someone, when you just sit with them just for a short time, you know their status, the way they are speaking. They show themselves that I'm so worthy.
Usifikiri umekaa na mtu wa kawaida.
Don't think that you are sitting with a normal person.
Mimi ni wa maana sana, mimi ni wa tofauti sana, mimi nina kazi, mimi nina ndoa, mimi nina nafasi, mimi naomba masaa 3, mimi namsikia Mungu.
I'm so worthy. I'm so different. I have got works. I have got a marriage. I have got a position. I pray for 3 hours. I hear God. Huh?
Yaani lazima ajioneshe kwamba yeye ni fulani.
They must show themselves that they are somebodies.
Maana yake huyo mtu hajioni mdogo machoni pake mwenyewe.
It means those people, they don't see themselves little in their own eyes.
Kama angejiona mdogo, asingejiona kwamba kuna umaana sana wa kujitangaza, asingejiona kwamba kuna maana sana wa kujielezea kwamba yeye anaweza kuomba.
If they saw themselves little, they wouldn't think that they are worthy of announcing themselves. They will not think that they are worthy of explaining themselves, that they can pray.
Unajua majivuno yako hadi kwenye maombi.
You know, pride even into prayers.
Kuna watu ukikutana nao, yani mimi naomba, na watu wengi wanapoteaga kwa ajili ya hiyo, kwa kuwasikiliza watu wa design hiyo.
I found people. You know, I pray. And there are people get lost that way by listening of those kind of people.
Anaona kuambatana naye ni huyo ambaye anaomba 3 hours, anafunga saba kavu.
They see, oh, I should walk with this person who pray for 3 hours. He fasts for 7 days without eating.
Lakini kwa mtu ambaye unataka kuattract moyo wa Mungu, hata kama kuna vitu ambavyo watu wakiona unafanya vizuri, sio kitu cha kuambatana nacho.
But for someone who desires to attract the Spirit of God, even if you see things that people are you're doing better, it's not something that you have to go with it.
Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu tunajua moyo wa Mungu unavutiwa na mtu mwenye unyenyekevu.
Praise Jesus. Because we know the heart of God is attracted to the someone with the humble heart.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Maana tunaposema unyenyekevu ni hali ya mtu kujiona,
When we say humility, is the situation of someone seeing himself or not seeing himself worthy than others, and to see little in their own eyes.
kutojiona bora kuliko wengine na kujiona mdogo machoni pake mwenyewe, hata kama watu wanakuona wewe ni mkubwa.
Even if others see you great.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusome Yakobo 4:6.
We may read James, I think, 4:6.
James chapter 4 verse 6. Anasema kwamba lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa kuwa husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
But he gives them more grace. Therefore, he says, God resists the proud, but he gives grace to those who are humble.
Huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Ndio maana anasema unyenyekevu unavuta moyo wa Mungu.
That's I say humility attracts the heart of God.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anaposema unyenyekevu unavuta moyo wa Mungu, ndio maana anasema katika hii Yakobo 4:6 kwamba Mungu huwapa neema, huwapa neema wanyenyekevu, lakini huwapinga
When he says humility attracts the heart of God, you see that James 4:6, God gives grace the humble, but he resists the proud.
wajikuzao. Wale ambao I'm somebody.
Those who are, I'm somebody.
Mimi nimesoma sana.
I'm so study.
Mimi ninaomba sana.
I pray so much.
Mimi kwetu tuko hivi.
You know, in our home, we are this way.
Mimi historia yetu iko hivi.
In our family. In our history, we are this way.
Anawapinga hao watu wa namna hiyo.
He resists those kind of people.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Lakini huwapa neema.
But he gives grace.
Neema wale ambao hujiona si chochote machoni pao, hata kama watu wanaziona status zao, hata kama watu wanajiona wanafaa.
He gives grace to those who see themselves nothing before their eyes. Even if people see their statuses, even if people see that they are worthy, praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Am I speaking to someone here?
Ninaongea na mtu.
Naamini utaelewa huko mbele ya safari.
I think you'll understand as we proceed, because I know you'll understand ahead of us, that God resists the proud.
Unaweza usielewe, lakini utaelewa huko mbele ya safari kwamba Mungu huwapinga wajikwezao, wajikuzao kwa maneno yao, kwa matendo yao.
Those who are proud by their own words and their acts.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Lakini huwapa neema wanyenyekevu.
But he gives grace to the humble.
Kuna watu ambao wako hata kanisani, lakini wanatuonesha status zao kwamba mimi sio wa hadhi ya kufanya usafi, mimi sio wa hadhi ya kwenda chooni kufanya usafi, kwa sababu aina ya maisha yangu hayaniambii naweza kufanya usafi chooni.
There are people in the church, but they show us their statuses, that I'm not of the status of doing the cleanliness. I'm not of this status of doing the cleanliness in the toilet. Because of my kind of life does not tell me that I should do cleanliness in the toilet.
Maana yake huyu mtu anajaribu kuikuza status yake mbele ya macho ya watu.
It means this person is trying to be proud of their status before the eyes of the people.
Huyu mtu anajaribu kuikuza status yake mbele ya macho ya wanadamu.
These people that are trying to write their status before the eyes of men.
Na Biblia imesema Mungu huwapinga watu wa namna hiyo, lakini huwapa neema wanyenyekevu.
And the Bible says God resists people of that kind, but he gives grace to the humble.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Wafilipi sura ya pili.
Philippians second chapter.
Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 3
Philippians second chapter from verse 3 up to 13.
hadi 11. Anasema hivi, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzio kuwa bora kuliko nafsi yake. Tarudia tena. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu amhesabu mwenzio kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Tarudia hapa. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama wa mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. As we read kwenye James amesema kwamba Mungu wapa neema.
As we read in James, God give the grace to those with a humble heart.
Mungu wapa neema. Tukisoma hii historia ya Yesu, anatuambia tusitende neno lolote kwa kushindana, tusitende neno lolote kwa majivuno.
If we read this way, that we should not do anything by conceit and competition,
Kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko yeye.
that each one count the other one worthy than him.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Unajua kwa nini sometimes tunatamani kujionyesha kwamba sisi tuko katika status?
You know,
Ni kwa sababu tunataka sisi tuonekane tu bora kuliko watu wengine.
we want to show ourselves that we are better than others.
Tuonekane tuwe sisi ni wa maana kuliko jirani yetu.
We want to show ourselves that we are more meaningful than our neighbors.
Kwamba mimi naweza kuomba kuliko wewe.
That I can pray than you.
Mimi nina elimu kuliko wewe. Mimi nina kazi kuliko wewe.
That I've got more education than you. I've got more jobs than you.
Kinachofanya mtu ajioneshe na kuongea vitu ambavyo vinaonyesha kwamba yeye hana unyenyekevu ni kwa sababu anataka kujionyesha yeye ni bora kuliko mwenzake.
So what makes people show themselves and say things that show that they have no humility in him? It's because he wants to show himself that I am better than my fellow.
Lakini neno la Mungu linatukumbusha msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu.
But the word of God reminds us that you should do anything through competition or conceit, but through humility.
Kila mtu amhesabu mwenzio kuwa bora kuliko nafsi yake.
Each one should count the other one as worthy than his own self.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Tena nakutukumbusha kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
And to remind that we should not look to not have selfish desires.
Watu ambao wanataka wao ndio waonekane bora, wengine wasionekane bora.
People want to be seen better than others don't be seen better.
Anatukumbusha tusiangalie mambo yetu wenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
We should not have selfish desires on our own things, but each one should look for the others too.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Anasema mstari wa 5 anatukumbusha kwamba tuwe na nia iliyokuwa ndani ya Kristo.
Verse 5. That you should have the mind of Christ.
Alikuwa ni mwana wa Mungu.
He was a child of God.
Alikuwa na uwezo wa kuja hapa duniani akaonyesha ile nafasi yake, lakini yeye hakuona kwamba ni kitu cha kuambatana nacho.
He was able to come here and show the position that he has in God. But he never showed that it's something that he should go with it.
Akanyenyekea, akatii, hata alipoambiwa na baba yake kwamba unatakiwa kufa kwa ajili ya watu, unatakiwa kujitoa kwa ajili ya watu, hakuona kwamba aanze kusema unajua baba, mimi ni mwana wa Mungu.
He was humble and obedient. Even when he was told by his father that you are supposed to die for people, you are supposed to give yourself for people, he never saw himself that I'm a son of God.
I'm a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi nina nafasi kubwa kwenye ufalme.
I have a position in the king.
Nawezaje kufa kwa ajili ya hawa watu?
How can I die because of these people?
Nawezaje kunyenyekea mbele yao?
How can he humble before them?
Lakini hakuona kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikamfanya ambatane na ile nafasi yake, bali alikuwa kama mwanadamu wa kawaida, akashuka akafa kwa ajili yako.
He never saw that is something that can make him that he should go with that position. But he humbled himself like a normal common man. He humbled himself and he died for us.
Just imagine a king, child of king, alafu anashuka kwa ajili yako, lakini wewe kuna vitu ambavyo huwezi kufanya kwa ajili yake because of your status.
Fikiri katika hilo. Mfalme, mwana wa mfalme. And he humbled himself before you. And there are things that you cannot do for yourself kwa sababu ya hadhi yako.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Maana yake unamuonyesha kwamba wewe ni mkubwa kuliko Mungu.
It means you show yourself that you are bigger than God.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Tusitende neno lolote kwa kushindana.
Let us not do anything by conceit and competition.
Ukishaona kwamba unaongea kwa sababu unataka uonekane wewe ni bora kuliko mwingine, wewe una pride.
If we see you are talking because you want to be seen, you have pride.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Wewe sio mnyenyekevu.
You are not humble.
Na Biblia inasema Mungu huwapa neema wanyenyekevu.
And the Bible says God gives grace to the humble.
Unahitaji neema, neema kubwa ambao watu watakuwa wakikutazama wanaona hauendani na hiyo neema, kwa sababu neema ni vitu Mungu anatupa ambavyo hatukustahili.
You need grace. A big grace that when men look at you, they see you don't resemble that grace. Because grace, it is something that God gives us that we were not worthy.
Inawezekana apostle hakuwa anastahili kuwa mtumishi kulingana na historia yake, kulingana na status yake, kulingana na elimu, kulingana na umri, lakini Mungu anampa neema ya kuwa apostle.
Probably apostle was not worthy of being a servant. According to our history, according to our status, according to education, according to age. But God gave her grace to become an apostle.
Bwana Yesu apewe sana.
Praise Jesus.
Akampa neema ya wewe kukaa kumsikiliza.
He gave her grace for you to sit and listen.
Maanake kuna vitu Mungu huwa anatupa ambavyo hatukuwa tunastahili, kwa sababu mioyo yetu imejaa unyenyekevu.
It means the thing that God, that He gives us, that we were not worthy, because our hearts are full of humility.
Hatujioni sisi ni bora kuliko wengine.
We don't see ourselves better than others.
Bwana Yesu apewe sana.
Praise Jesus.
Maanake napokuongelesha kwa habari ya unyenyekevu, kama unataka kutembea kwenye neema kubwa, lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu.
It means when I'm talking to you about matters of humility, if you want to walk in a greater grace, you must learn how to be humble.
Kwenye biashara, wafanya biashara, wafanya kazi, mtumishi wa Mungu, yeyote yule Mungu alipokuweka, lazima uwe mnyenyekevu, ndipo Mungu anakuinua.
In business, business people, workers, servants of God, whoever that you want to become, to receive grace, you must be humble for God to exhort you.
Maana Mungu huwainua wanyenyekevu, bali wapinga wenye kiburi.
Because God exhorts those who are humble, but He resists the pride.
Unataka kuinuliwa na Bwana, moyo wako lazima uwe mnyenyekevu.
You want to be exhorted by God, your heart must be humble.
Usijione bora kuliko mwenzako.
Don't see yourself better than others.
Bwana Yesu apewe sana.
Praise Jesus.
Wakristo wengi ukikaa nao, ukiwatazama maneno yao tu, unagundua kwamba ni hawana unyenyekevu.
Many Christians, when you sit with them, when you look at them, their words, you discover that they have no humility.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kwa wale ambao tumepewa neema ya discernment spirit, ukiongea tu,
Those who have been given a discernment grace gift, when you speak, as you react,
ukireact tu, najua umereact kawaida au kilichokufanya ureact ni pride uliyobeba.
I know you react normal, or what made you react is your pride.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Na watu wa hivi unawatazama hata usipowaambia, lakini unajua kuna kitu hakiko sawa.
And people like that, you look at them, even if you don't tell them, you know there's something that's not okay.
Wanatakiwa kudili na hiyo hali, kwa sababu Mungu huwapa neema wanyenyekevu.
They are supposed to deal with that situation. Because God gives grace to the humble.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Am I speaking to someone here?
Pray, amen. Naongea na mtu.
Mungu akusaidie.
God help you.
Usijione bora kuliko mwenzako.
Don't see yourself better than others.
Usitake kujionyesha machoni pa watu.
Don't want to show yourself before men.
Mwache Mungu akuonyeshe.
Just let God show you.
Kama ambavyo Sauli alianza vizuri, akisema alijiona mdogo machoni pake mwenyewe.
As the way Saul started better, but he saw himself little before his own eyes.
Hakuona kwamba nafasi aliyopewa ufalme ni kitu cha kuambatana nacho.
He never saw that the kingship position is something that to go with.
Ni kama Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa na uwezo wa kutuma moto, ya kushusha moto kama Elisha, akateketeza dunia yote, akateketeza wale Mafarisayo, lakini hakuona kama ni kitu cha kuambatana nacho.
It's just like Jesus Christ. He was a son of God. He was able to send fire, to bring fire like Elijah, and destroy the whole world, and destroy those Pharisees. But he never saw something to go with.
Kuna wakati ambapo unaona kabisa una uwezo wa kufanya kitu, lakini haufanyi, sio kwa sababu hauwezi, ila ni kwa sababu hautaki kujionyesha wewe ni bora kuliko wengine.
There are times that you see you can do something, but you're not doing, not because you can't. It's because you don't want to show yourself that you are better than others.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Sina maana usifanye mambo mazuri Mungu anakuonyesha, lakini kuna wakati hata kuongea unajizuia kuongea, hata kama unajua.
I don't mean that you should not do good things as a servant, but there are times that even the way you talk, you refrain yourself from talking, even if you know.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huwa anasema hivi,
You know, I say that
I'm not humble person that much.
mimi sio mnyenyekevu sana, I cannot praise myself, but in things that God has given me,
Siwezi kujisifia sana, lakini katika vitu Mungu amenipa, ninakutana na watumishi wengi.
I meet many servants.
Ninaweza nikaa namsikiliza mtumishi mwanzo mwisho, na hata nisikia nikianza kumfundisha, wanaweza wakawa wananifundisha, wakawa wananifundisha, na watu wengi wanakuwa wananiona kama vile sijui, lakini sio kwamba anachonifundisha sijui, ila wasipendi kumuonyesha kwamba najua.
I may be listening to a man of God from the beginning to the end, and they will never see me teaching them. They may be teaching me. They may be teaching me, and many people seeing me that I don't know. But it's not that I don't know what they're teaching me, but I do not like to show that I know.
Na watu wengi anaweza kaja nikakaa naye, ananifundisha, namsikiliza, na sio kwamba anachonifundisha sikifahamu, lakini unapenda kukaa kimya.
And many people may come, and I may sit there with them. They are teaching me. I'm listening to them. And it's not that what they're teaching that I don't know. But I love to keep quiet.
Sipendi kujionyesha kwamba ninajua kitu, lakini kuna watu ambao the moment tumeanza kumfundisha au unamwambia kitu, anaanza kwambia hicho najua bwana, I know it.
I don't like to show myself I know something. But there are people that, the moment you start teaching, you start telling them something. I know that. Najua hicho.
Hao watu hawapo, si wamejaa makanisani?
And there are not people like that. There are so many in the church, right?
Yaani hicho, yani anajaribu mpaka uongee, mbona unamfukuta mpaka akuoneshe kwamba hicho ulichokuwa unaongea nakijua bwana.
They want to, until they tell them, what you're telling them, me, I know that.
Kwani ukisema thank you afu kaendelea na maisha yako unapungukiwa.
If you think and continue the life, what does it increase in your life?
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Yaani maana yake watu wanapenda ku prove themselves kwamba mimi najua, waonekane na wao ni bora.
It means people have to prove themselves that I know. To be seen that they are better.
Kuna wakati hauhitaji kuonekana bora mbele za macho ya watu, unahitaji Mungu akuoneshe wewe ni bora.
There are times you don't need to be seen that way before the eyes of men. You need God to show you that you are better.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Na ndio maana anasema huwapa neema wanyenyekevu.
That's why I say give grace the humble.
Maana yake when you try kuonyesha kwamba wewe ni bora,
Meaning when you try to show yourself that you are better, he leaves you.
anakuacha. Lakini ukionyesha wewe sio bora machoni pako mwenyewe, Mungu atakuonesha.
But when you show that you are not better before your own eyes, God will show you that there are people that will come and see you what you're doing.
Kuna watu ambao watakuja watakutazama mambo unayofanya, nasema hivi, kumbe wewe ni wewe.
So, oh, is it you? Oh, praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu hata anawezekana wakati unamwona apostle huko mtandaoni unamchukulia poa.
There is someone, when you see apostle in social media, you were taking her for granted.
Siku ulipokuja hapa unagundua kwamba apostle Mungu amembebesha neema.
But when you came here, you see apostle has given her, God has given grace to her.
Anayo neema. Lakini sio kwamba hakuionyesha tu.
She has a grace. It's not that she did not just show it.
Sasa watu wengi wako hivyo.
But many people are like that.
Anaweza akawa anakutazama na kudharau.
They may be looking at you and despising you.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Anakuchukulia kawaida.
They just take you for granted.
Lakini wewe ni mtu mkuu.
But you are a great person.
Hauhitaji kuonyesha kwamba mimi ni mtu mkubwa.
You don't need to show yourself that I'm a great person.
Mwache Bwana atafanya mambo ambayo watu watasema, is it you?
Just let God do things that people say, that's you.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Huyu ni wewe.
If that's you, we never expected you to be this way.
Hatukuwa tunakukutegemea. Hatukuwa tunakudhania.
We never thought you'd be this way.
Usitafute kujionyesha sana.
Do not seek to be showing yourself.
Usijitambulishe sana.
Don't try to introduce yourself.
Mwache Mungu akutambulishe.
Let God introduce you.
Watu wengi wamekufa hapo.
Many people died there.
Walipoona wanaweza vitu, walipoona kuna vitu ambavyo wanaviweza kuliko wengine, ndipo walianza kujionyesha.
When they saw they can do things. When they saw they can do things, that's when they started showing that they want to show everybody that I can.
Wanahakikisha kwamba kila mtu ajue mimi ninaweza. Very bad.
Hiyo ni mbaya sana.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakikisha jifunze hiki kitu.
Make sure. Learn this thing.
Mtu akiwa anakufundisha kitu, mtu akiwa anakuelekeza kitu, kama Roho wa Bwana hajakuruhusu kusema kwamba nilikuwa najua, msikilize afu mwambie asante, tena kwa unyenyekevu, kwa sababu kuna watu wengine ile asante
If someone is teaching you something, is explaining to you something, if the Spirit of God has not allowed you to say that I know, listen and say thank you. And just with humility and humble heart, because there are other people that thank you,
asante,
that thank you. Huh?
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Yaani anadharau, anakwambia ni umeongea madudu madudu wewe.
They say thank you with despising way.
Hajakwambia lakini anakwambia
They don't tell you, but they show you.
asante.
Thank you.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Humbleness about heart.
Humility of the heart.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Sio swala la kutuongelea, ni moyo, kwa sababu kimjachacho mtu ndicho kimtokacho.
It is the heart that what fulfills someone's heart is what comes out of the mouth.
You will try, kwa sababu apostle amesema Bwana tusiwe tunawajibu, ila kwa sababu yani unatamani ajue kwamba umedharau alichokisema.
You reply because the apostle said that you should not answer them. But you desire that they know that you have despised them.
Utamwangalia ana atasema asante.
You look at them and say, thank you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Unajua kanisani kwetu,
You know, in our church,
House of Peace, hayo mambo tulishajifunza sana.
House of Peace, we have all learned that those things, we have learned and we understand them better.
Yaani tumeyashika sana. Wewe unataka uonekane ni bora machoni pa huyo mtu.
You want to be seen better before the eyes of men.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
From your heart.
Toka ndani ya moyo wako.
Jione wewe sio bora. Ukimwona mtu anaongea muone ni bora.
Show yourself not better than others.
Hiki kitu mimi nilikuwa nashangaa kwa nini Mungu amenitengeneza hivi.
This thing is something that I don't know why God created me to be this way.
Nikawa naona kama vile wakati mwingine naonewa sana.
Sometimes I saw myself being
Kwa sababu huko nyuma yani nilikuwa naonewa sana na watumishi.
like other people were taking advantage of me.
Yaani wanakuona kama vile unaiga, yani wewe umeitwa wewe.
They see like I'm
Bwana Yesu apewe sifa sana.
imitating them. Are you being called?
Kwa sababu sikuwa najaribu kuonyesha kwamba have power, I can pray for you, I can prophesy, naweza nikahubiri vizuri.
Because I wasn't trying to show that inaweza kuomba, naweza kutabiri. I can preach better.
Kila mtu anakushusha.
Everyone despises you.
Lakini sikuwa najionyesha, na Mungu sijui namna aliutengeneza moyo wangu.
But I never showing myself. I don't know how God made my heart.
Sio ile ya kuigiza. Sikuwahi kujiona mimi ni bora mbele ya mtu mwingine.
I never pretended because I've never seen myself better than anyone.
Nilikuwa naona wana kitu kikubwa.
Eh?
Yaani huyu akija mbele yangu namheshimu, naona kitu kikubwa. Lakini ninapokuambia leo kuna watu ambao walinifanyia hivyo vitu.
When I tell you today, there are people who did those things to me.
Mungu kuna sehemu amenifikisha wao hajafika.
There's where God took me that they are not there yet.
Bwana Yesu apewe sifa sana. I'm not proud, lakini nakupa kwa mifano.
Praise Jesus. Si kwamba najivuna, lakini but I give you by example.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Jione wewe sio bora kuliko watu wengine.
Show yourself that you're not better than others.
Hata kama unatuombea hapa 7 hours, ukimkuta mtu anaomba mstari mmoja, moyo wako usianze kumwona huyu hawezi.
Even if you're praying for us for 7 hours, if you see someone is praying for 1 hour, don't see that this person can't.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Usijione bora kuliko mtu mwingine.
Don't see yourself better than others.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Usitende neno lolote kwa kushindana.
Do not do anything by conceit heart.
Kila mtu amuone bora. Kila mtu amuone mwenzio ni bora kuliko yeye mwenyewe.
Each and everyone should see the other one better than themselves.
Unaweza hiyo kujinyenyekesha?
Can you do that? Can you humble yourself that way?
Hiyo ni rahisi kuongea, lakini kuna watu ambao hawawezi, yani lazima ajioneshe.
That's easy to say, but many people can't. They must show themselves.
Hivi anaweza, anachukuliaje mimi?
How does she take or he take me?
Ile statement anachukuliaje mimi?
How does she take me or take me?
Ananiona wa kawaida wakuja.
Does they take me just for granted?
Ananiona mimi sio wa maana, anachukuliaje?
And that's how do they take them?
Hilo neno ananichukuliaje? Maana yake wewe unajaribu kujionyesha kwamba mimi hunijui.
That word, how do you take me? You are trying to show that you don't know me.
Hujui status yangu.
You don't know my status.
Hujui kama nina maneno mengi.
You don't know that I have got many words.
Anakuchukuliaje? Mungu anakujua kwamba wewe ni wa maana, inatosha.
How they take you. God knows that you are meaningful and worthy. That's enough.
Mungu anajua kama unajua, inatosha.
God knows that you know that's enough.
Usijaribu kuonyesha kwamba umekubali wewe ni wa maana sana.
Do not try to show that you have been accepted, that you are so worthy.
Mwache Mungu akuonyeshe kwamba umekubalika.
Let God show that you are accepted.
Yeye amekuamini.
God has trusted you.
Wewe ni wa maana.
You are so worthy.
Unyenyekevu ni kitu kinacho attract moyo wa Mungu.
Humility is something that attracts the heart of God.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Maana yake kuna vitu atakwambia kuhusu maisha ya watu, hautajiona wewe ni wa maana kuliko wengine kwa sababu unajua mapungufu yao.
It means there are things that will tell you about people's life, and you won't see yourself better than others because they have got some weaknesses.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mungu atakufungua macho.
God will open your eyes.
Utamuona apostle aise jana amelala hakuomba.
You see apostle last night did not sleep, did not pray.
Lakini hautakuja kanisani uanze kumuona apostle na yeye haombagi wakati mimi naomba 3 hours.
You won't come and church that apostle does not pray while I pray for 3 hours.
Unaanza kuchukulia kawaida.
You start taking her for granted.
Kwa sababu anajua hata kama ukijua mapungufu ya watu, wewe moyo wako hauambatani na mapungufu ya watu.
Because you know, even if you know people's weaknesses, your heart does not go with them.
Haujioni wewe ni bora kuliko wale wengine, bali unaona bado wana nafasi, wao ni wa maana.
You don't see yourself better than others. But you see that they have a position, that they have a chance.
Hata kama wamekosea unaweza wakabadilika.
Even if they are wrong, they can change.
Mungu atakuamini katika mambo makubwa sana.
God may trust you in greater and bigger things.
Atakuwa anakuonesha mambo ambayo watu wengine Mungu hawezi kufunua kwao.
He will show you things that other people won't be shown.
Kwa nini? Anajua hata kama ukijua Pastor Eda kuna kitu amefanya kwa siri, hautamwona hafai kuwa mtumishi.
Because you know, even if you know that someone has done something in secret and is not worth to be a servant, you won't judge them.
Utamwona ni wa maana, ana kitu kikubwa, lakini anahitaji Mungu amsaidie. Acha nimwombee rehema.
Let me pray for them for mercy and you won't judge them.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unyenyekevu unauvuta, yani kama sumaku.
Humility attract God like a magnet.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sauli anajiona mdogo machoni pake mwenyewe, anauvuta moyo wa Mungu, anamtawaza kuwa mfalme.
So he saw himself little in his own eyes. He attracted the heart of God. And he was ordered, he was made a king.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Yesu anajiona mdogo machoni pake mwenyewe.
Jesus saw himself little before his own eyes.
Mungu anamkirimia jina linalopita majina yote.
God grant him a name beyond,
Unaona neema inayokuja na unyenyekevu. Kuna vitu utapata.
above all names. When you humble yourself, there are things that you receive.
Kuna sehemu Mungu atakuweka.
There are positions that God will put you.
Kuna watu ambao Mungu leo anajuta kwa sababu aliwaamini.
There are people that God is now regretting why he trusted them.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Aliwaamini, baadaye wakaanza kubadilika, wakaanza kujiona wao ni bora.
He trusted them. Later on, they started changing. They started seeing themselves better.
Wakasahau kwamba wanamhitaji Mungu.
They forgot that they need God.
Wakasahau kwamba huyu Mungu aliyowapa hizo pesa ni sio wao, ni Mungu.
They forgot that it's God who gave them money. It's God.
Wakaanza kutembea kwa sababu ya hela.
They started working because of money.
Wakaanza kutuonyesha status zao kwa sababu ya hela.
They started showing us the status worth of their money.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mungu anataka mioyo minyenyekevu.
God wants humble hearts.
Kwa nini tunajifunza hili somo leo mwisho wa mwezi?
Why we learn this sermon at the end of the month?
Ni kwa sababu hili somo linaendana na prophetic instruction.
Because this sermon is God hand in hand with prophetic instruction sermon.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anatupa prophetic instructions kubwa sana ambazo zina matokeo makubwa sana, ambazo zina baraka kubwa sana.
God is giving us prophetic instructions. A very huge, that has huge impact, that has huge blessings.
Ni every prophetic instruction, if you follow it, kuna neema.
Ukifuatilia, you get out of your situation.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna neema kubwa.
There's a greater grace.
Sasa kama kuna neema kubwa, maana yake tunatakiwa kujifunza kuwa wanyenyekevu ili tupewe maelekezo mengi zaidi, tuende zaidi, tupige hatua zaidi.
If there's a greater grace, it means you're supposed to learn how to be humble. So we may receive more instructions. So we may go farther. So we may make more steps.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kuna watu baada ya kuwa wewe ni bora kuliko ndugu zako, ndugu zako wameanza kuwaona si chochote.
There are people who, after You became better than them. You see them as nobodies.
Unajiona bora kuliko ndugu zako.
You see yourself better than your relatives.
Unajiona bora kuliko mfanyakazi mwenzako.
You see yourself better than your fellow worker.
Unajiona bora kuliko mwimbaji mwenzako.
You see better than your fellow singer.
Wewe sio bora.
You're not better.
Mungu aliyoko ndani yako ndiye amekufanya kuwa bora.
God who is in you has made you better.
Usije ukajisahau, usije ukajiona wa maana sana.
Don't forget that. Don't think that you're more worthy.
Wewe endelea kujiona mimi ninahitaji neema, bado nahitaji neema.
Just see yourself that I need grace. I still need grace.
Usijione wewe ni bora.
Don't see yourself better.
Mtu anapojiona ni bora, anafunga milango ya Mungu kumpeleka mbali, kwa sababu manaka anajiona mimi ni mkubwa tayari, mimi nina neema tayari.
When you see yourself better, you close doors for God to take you far. Because he sees that I'm ready. I have already have a grace.
Lakini moyo wenye unyenyekevu ni moyo ambao unaona kwamba bado ninamhitaji Mungu zaidi, bado sijawa yule mtu Mungu anayetaka niwe.
But the humble heart is the heart that sees, I still need God more. I still have not become the person God wants me to be.
Kila wakati unakuwa unajikumbusha hiki kitu.
Every time you remind yourself of that.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mwambie jirani yako, Mungu akusaidie.
Tell your neighbor, God help you.
Usijione bora kuliko mimi.
You should not see yourself better than I.
Mwambie jirani, usijione bora kuliko mimi.
Tell neighbor, you should never see yourself better than I.
Nipende kuliko hata unavyojipenda.
You should love me more than you love yourself.
Nione mimi ni bora kuliko wewe.
See yourself, me, myself better than you.
Yeah, tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Mwambie neighbor, usijione bora kuliko mimi.
Tell neighbor, don't see yourself better than I.
Mimi pia ni bora, wewe ni bora pia.
I am also better. You're also better.
Kwa wote tunapofika kwenye haya maisha ya duniani, tutambue ya kwamba bado tunamhitaji Mungu.
So whenever we reach in this life in earth, we are supposed to know that we still need God.
Hatujafika.
We have not reached.
Bado nahitaji hela.
I still need money.
Sijafika.
I have not reached.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Naongea na kanisa.
Am I speaking to your church?
Neighbor, hata kama umevaa vizuri, bado mimi ni bora.
Neighbor, even if you're dressing better, I'm still better.
Mwambie neighbor wako huyo.
Tell your neighbor.
Maana kuna wakati anaweza kana kupiga,
Because there are times when they tell,
anakuangalia ulivyo vinywele vya tatu kichwani.
they look at your hairs and they have better rasta.
Amesuka rasta nzuri. Mwambie neighbor, bado mimi ni bora.
They, neighbor, I'm still better.
Usinichukulie poa poa.
Don't take me for granted.
Mungu akupe moyo wa unyenyekevu.
God give you the heart of humility.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Praise Jesus.
Samuel wa kwanza 15:19 hiyo hiyo.
1 Samuel 15:19.
Tunarudi. Neno la Mungu linasema, mbona sasa hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
The word of God says,
Maana yake Samuel anajaribu kumwambia, mbona sasa umebadilika? Mbona Mungu alikuamini?
why have you changed? Why God has trusted you?
Mbona Mungu alikuamini?
God has trusted you.
Mbona uliaminiwa na Mungu?
God has trusted you.
Mbona sasa moyo wako umebadilika?
Why have you changed your heart?
Umeanza kujiona bora.
You start seeing yourself better.
Ulikuwa hujioni kwamba wewe ni wa maana sana machoni pako mwenyewe.
You never saw yourself better before your own eyes.
Sasa umeanza kutembea kwamba ni wa maana.
Why now you see yourself better?
Kuna watu wengine kwa sababu hawajapata hela ni wanyenyekevu.
There are some people, because they have no money, they are so humble.
Kwa sababu Mungu hajaanza kusema nao ni wanyenyekevu.
Because God has not started talking to them. They are so humble.
Kwa sababu bado hawajawa na magari ni wanyenyekevu.
Because they don't have cars. They are so humble.
Kwa sababu bado hajakutana na imani.
Because they have not met a man that fiance.
Kuna wale akipata mchumba sasa, girls mpo. Yaani anaanza kuona watu wengine wote sio wazuri.
When they met that, they see everybody is not beautiful, but that handsome, that tall and dark, with car, has came and said that I'll marry you.
Yule handsome, tall, dark, mwenye gari amekuja anamwambia anataka kumuoa, anaona watu wengine wote.
They see other people.
Yani nyie hamna bahati.
You are not lucky.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Tunamwona hapa sasa hivi kwa sababu hajakutana na tall, dark and handsome.
We see them not there because they have not met that man.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Sasa hivi ni mnyenyekevu.
Now they are humble.
Kuna wale ambao biashara zao bado ndogo, mnajitafuta.
Those businesses are still little.
Bado hujaanza kwenda China, hujaanza kwenda Uturuki, hujaanza kwenda UK, hujaanza kuanza US.
They have not started going to China and Turkey and UK. They have not started going to USA.
Yani uko humble.
They are humble now.
Lakini the moment kuna milango inafunguka, ndipo watu tunajua moyo yao.
But the moment their doors opening up, there are times that's when we see we know their hearts.
Ndipo kwa sababu ana gari, inabidi aje mwisho mwisho atuonyeshe kwamba amepaki gari pale.
That's when you see they have cars. They want to show them that they have a car there.
Akija kiwahi watu watajua kama ile gari ni la nani.
When they come early, they know that's whose car that.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Status nyingine sio kwa sababu ni furaha, ni kutuonyesha kwamba Bwana unajua I have a man.
Another status is not that it's a joy. It's to show that the Lord, I have nina mtu.
Zile pete za hivi kule.
Those kind of rings.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mwambie jirani, unaweka status unazoweka
Tell neighbor, there are times your status that you put are not because you want to show that you are better.
sio kwa sababu nataka kutuonyesha wewe ni bora. Kuwa makini.
Be careful.
Uzuili kufurahia maisha yako, ila nia yako ya ndani Isiwe kwamba mimi ni bora kuliko mtu mwingine.
You're not being stopped to Show your life, but your intention. It's not that I'm better than others.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kuna watu ambao tunaona wapo kanisani kwa sababu bado hawajawa watu wakuu.
There are people who see, they're in the church because they are not great yet.
The moment wamekuwa watu wakuu hapa, wataanza kusema kibanda cha mkaa, mi
But the moment become great, they'll start saying, Kibanda cha mkaa, I.
kibanda cha mkaa kukaa, jina lenyewe shasema mkaa, mimi sio wa mkaa, nina hadhi zangu.
Kibanda cha mkaa, The word is said mkaa, charcoal. I have got my status.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kwa tunakuona kanisani kwa sababu bado hatujaanza kuona kwenye television.
So we see you in the church because we have not seen you in the television.
Lakini the moment yeye ushakuwa star.
But the moment we see you that you become a star, a star cannot stay in the place like this one.
Star hawezi kukaa sehemu kama hii. Mungu anakutazama.
God looks at you.
Kuna watu ambao bado Mungu anasubiri mioyo yenu itengenezeke.
There are people that is just waiting for your hearts to be mended.
Sababu the moment akiwainua, tutapata shida sana.
Because the moment he exalts you, you will suffer a lot.
Apostle akikutumia message unaona hii sio hadhi yangu.
When apostle sent you a message, you say, this is not my status.
Hadhi yangu ni wale watumishi wakubwa wakubwa wenye status, wenye magari makubwa makubwa.
My status is those servants with a big status and big cars.
Humble yourself. Hata kama wewe utakuwa unaitwa kwenye ma TV makubwa una vipindi, bado ithamini madhabahu iliyokuinua.
Jinyenyekeshe mwenyewe. Even if you be called in those big televisions, still respect the altar that exalted you.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Bado muone mtumishi wako kwamba kuna sehemu alikuvusha, kuna sehemu alikusaidia ukawa huyo, kuna sehemu Mungu alimtumia.
Still see your servant that he has taken you somewhere. There's someone that may help you to become that person. There's a place that God used that servant.
Usije ukafika sehemu ukasema sio hadhi yangu.
Don't say, that's not my status.
Unajua apostle sio hadhi yangu.
You see, apostle is not my status. Uh-uh.
Wakati wewe una hadhi kubwa, Mungu amekuinua, bado jione ni mdogo machoni pa Mungu na machoni pako.
When you have a big status and God has exalted you, just still be humble. And be humble before your eyes and before the Lord.
Mungu atakuwa anakupeleka viwango, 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 viwango.
God will keep taking you to next levels, levels, levels.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu jana akawa ananipa story kwamba kwenye group lao la wamejiunga kwenye group lao
There's someone who was giving a story last time. They have made a group,
la classmates walikuwa wamepotezana.
classmates group.
Sasa humo yeye ndo anajulikana hana kazi.
Now he's the one with got a job.
Lakini sio kwamba hana kazi, mfanya biashara mkubwa ana hela zake, hata kuwalipa anaweza kawaajiri.
But she's a big business person.
Sasa akawa anasema yani, wanavyo chat, wanavyoongea, yeye sasa anasema wengine tunapigwa na jua, si ni mawinga huku.
And the way they are chatting, the way they are talking, hey, some of us, we are just
Bwana Yesu apewe sifa sana.
get.
Lakini wale watu wanajaribu kuzionyesha status zao.
But those people are trying to show their status.
Wanajaribu kuonyesha kwamba sisi tunajua Bwana, sisi ni wa maana.
They're trying to show that we are so worthy and we are so useful.
Lakini hawajui kwamba kuna watu ambao Mungu anaweza kuwabariki na still they are humble.
But he does not know that there are people that God may bless them and they're still humble.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Ninakuombea moyo wako usije ukabadilika.
I pray that your heart may not change.
Ni kweli tunakuona hapa leo.
It's true that we see you here.
Kesho tutakapokuona una hela.
But tomorrow when you see that you have money, when we see that you have a big business, you see these singers.
Kesho tutakapokuona biashara yako imekua. Tunaona hawa waimbaji. Kuna watu ambao wakishapata hela wanajua hizi posho si chochote, labda wakipewa nauli, hatuhitaji nauli tena, hatuhitaji chochote, pale sio hadhi yangu tena.
There are people when they got money, they know this payment are not necessary. That's not my status anymore.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kuwa makini.
Be careful.
Waimbaji, mwambie mwimbaji mwenzako kuwa makini.
Singers, tell your fellow singer that be careful.
Haleluya.
Hallelujah.
Pesa sio kitu cha kuambatana nacho.
Money is not something to go with.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kwa sababu Sauli aliaminiwa na Mungu, akawa bado anajiona mdogo machoni pa watu.
Because Saul was trusted by God, but still he saw himself little before the eyes of men.
Lakini kile kitendo cha kuona kwamba Bwana amenifanya kuwa mfalme, baada ya kufanya maagizo aliyopewa anaenda kufanya tofauti.
But the time that he saw himself, God has made me a king. Instead of following the instruction that had been given by God, he did what he was not instructed.
Maana yake moyo wake unabadilika. Mungu anaumia, anasema mbona nilikuamini?
God was pained and he was asking, why did you change while I trusted you?
Mbona nilikuona wa maana? Mbona moyo wako ulikuwa umenivutia? Mbona sasa umebadilika?
Your heart attracted me. Why did you change?
Watu wanabadilika. Mungu akusaidie kila wakati.
People change.
Jiombee moyo wako usibadilishwe na hela, usibadilishwe na status, usibadilishwe na ndoa, usibadilishwe na chochote.
God help you that you may not change because of money, because of status, because of marriage, because of anything.
Moyo wako kila wakati ujione bado nina safari ndefu, ninamhitaji huyu Mungu, bado sijafika, bado sijawa mtu wa maana sana, nahitaji Mungu anifanye kuwa wa maana.
All the time your heart to be humble, that you may see that you need God. I've not reached that destination. I'm still not that valuable. I still want God to make me more valuable.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Am I speaking to someone here?
Ninaongea na mtu.
Natamani uelewe nini maana ya unyenyekevu, alafu uone Mungu anavyokupeleka mbali.
I want you to understand the meaning of humility and see how God is taking you far.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mambo muhimu nataka tuyatazame ambayo ni dalili ya kukosa unyenyekevu.
There are key things that I want us to see that are signs of lacking humility.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kutaka kuwaridhisha watu badala ya kumridhisha Mungu.
Wanting to please people instead of pleasing God.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Samuel wa kwanza hiyo hiyo tutasoma mstari wa 24.
Praise Jesus. First Samuel chapter 24.
15, chapter 15.
Chapter 15, verse 24.
Sauli anasema Sauli akamwambia Sauli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale, nikatii sauti yao. Kwa sababu anakubali kabisa, kwa sababu niliwaogopa wale, nikatii sauti yao.
He accepts that I feared them. I obeyed their voice.
Kuna watu ambao hawataki waonekane kwamba wanaweza kwenda kinyume na matakwa ya watu.
There are people who don't want to be seen that they can go against the will of men.
Wanapenda kuwaridhisha watu kwa sababu hawataki kuonekana wao ni wadogo.
They want to please people because they don't want to be seen little.
Sauli ametumwa akaua kila kitu, lakini anapofika kule anatafuta kuwaridhisha watu, anatafuta kuhamisha watu wamuone bado yeye ni bora, yani waendelee kumpenda.
Saul was sent to kill everything. But when he reached there, he's looking away to please people. He just wants to show people that it's still better, that they should keep continue loving him.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kwa wanapomshawishi kwamba siue wanyama wote, anakubaliana nao.
So when they convince him that kill all animals, they don't kill all animals, he agree with them.
Dalili mojawapo ya wewe you are no humble
One of the signs that you're not humble ni kuwafurahisha, kuwapendeza watu instead of pleasing God.
to please people badala ya kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Yaani Mungu amekwambia fanya hiki, kwa sababu watu wanakwambia, yani unataka uonekane, yani hutaki uonekane kwamba uko kinyume nao.
God has instructed you to do something, but because people are telling you, you want to be seen that you don't want to be seen like you're against them.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Unajaribu kufanya kile wanachokuelekeza,
You are trying to do what they have told you to do.
maana yake you are no humble.
It means wewe sio mnyenyekevu.
Unataka kuonyesha kwamba yani kwamba waendelee kukuheshimu, yani nafasi yako isipotee.
You want to show that they continue to respect you. Your position may not be lost.
Unanielewa hapo?
Do you understand it?
Yaani kwamba waendelee kukuheshimu, ufanye yale wanaoyapenda, waendelee kukuheshimu, nafasi yako isipotee.
That they may continue to respect you, to do what they like, so your position may not be lost.
Maana yake unataka uendelee kuonekana mwema machoni pa watu.
It means you want to be seen good before the eyes of men.
Unataka uonekane kwamba wewe ni mfalme machoni pa watu.
You want to be seen a king, a king before men.
Ndio maana wanamshawishi kwamba sio wanyama wote, na yeye anakubali.
That's why they convinced that you don't kill all animals, and he accepted.
Maana yake mojawapo ya sign ya kukosa unyenyekevu ni kutafuta kuwafurahisha watu badala ya kumfurahisha Mungu.
It means one of the signs of lacking humility is to look onto pleasing people instead of pleasing God. Eh?
Mtu anakuambia twende out, na unajua ni siku ya maombi, lakini kwa sababu hutaki kuonekana mshamba,
Someone tells you, let's go out. And you know it's a prayer day. But because you don't want to be seen like you are coming from, you're not smart, you're not a town girl or woman, a girl.
nasema okay, we tutaenda. Sasa Kiingereza changu ni kibovu, ningeongea kwa Kiingereza.
So we go. Now, my English is not good. I may have spoken to in English.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Tunaendelea na mazoezi, tunaenda international.
We are continuing with exercise.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
We are going international. Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, ukiona Kiingereza changu ni kibovu usicheke.
Oh, if you see my English is not good, don't laugh at me.
Mimi huwa siogopi kukosea.
I'm allowed to make mistakes.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Bado tunajifunza hapo. Sasa ni mdada anasema yes.
We are still learning. It's a lady say yes.
Wanavyofanyaga wale wadada wale wa hadhi ya juu.
What those ladies does,
Tunasemaga wale wanatokea kwenye familia fulani, unajiona wewe kama ndio umetokea kijiji kuja dawa kuja.
those who come from those good families, it's like you're coming from a village and you're coming to Dar es Salaam, you see like you're little.
Unajiona uko tayari kuplease watu,
You're ready to please people,
lakini sio kumplease Mungu.
but not please God.
Uko tayari wafurahishe watu ili wasikuone wewe sio wa maana, wasikuone kwamba wewe, wasikuone wewe ni mshamba.
You are willing to please people so they see you worthy, may not see that you are not worthy.
Tukisema tuje kwenye maombi, utaki, unataka yani waplease wale watu, wale mashoga zako, kwamba wewe, yani wewe sio mshamba.
When you say, let's go to prayers, you don't want. You just want to please your friends. That you are not a person who is not advanced or modern.
Maana yake you're not humble. Si unataka kujionesha wewe ni wa maana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hakikisha una please moyo wa Mungu, sio moyo wa mwanadamu.
Make sure you please the heart of God, not the heart of man.
That is humbleness.
Hiyo ndio unyenyekevu.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hakikisha unafanya kile Mungu anakuambia, sio kile wanadamu wanakuambia.
Make sure you do what God tells you, not what man tells you.
Hata kama watakuona si chochote tena, hata kama watakudisvalue, bado wewe ni wa thamani machoni pa Mungu.
Even if you see you are nothing, even if they will disvalue you, you are still valuable before the eyes of the Lord.
Kwa hiyo usitafute kuwa wa thamani machoni pa watu, tafuta kuwa wa thamani machoni pa Mungu.
So don't look to be valuable before the eyes of men. Look to be valuable before the eyes of men, of God.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Nadhani unanielewa kitu unachokiongelea hapo, kwamba kuna watu ambao yani wao sio wanyenyekevu tu kwa sababu wanapenda sana waonekane ni wazuri, ni wa maana, wao sio washamba, wao yani kuomba tu wanamwonyesha kiburi Mungu.
I think you understand what I'm teaching here. That there are people, they are not humble just because they want to be seen that they are beautiful, they are modern, they are worthy. They just pray. They show pride to God that when the time prayers come, they just like, when time comes, I've seen someone, there are people in church, they are crying, they don't want to see that.
Tukifika muda wa kuomba anaogopa ataonekana anaomba. Hivi ulimuona fulani? Kuna watu hapo kanisani kuangalia hivi ulimuona alivyokuwa anaachilia domo analia anaomba. Tuache tulie mbele za Mungu, hatuna sehemu ya kulia.
Let us cry before the Lord. We have no any other place to cry.
Kama huwezi kulia, watendakazi mbona naambia watu wanafumba macho.
I always tell servant to close their eyes.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Usitake kuwa please watu.
Do not look to please people.
Katika vitu cha kwanza katika maisha yako ni kutafuta kumridhisha, kufurahisha moyo wa Mungu.
In things the first in your life,
Na mojawapo ya kufurahisha moyo wa Mungu ni kutojiona wewe ni bora kuliko mwingine.
look to please the heart of God. And one of the way to please the heart of God is to see yourself little before the eyes of God.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Sasa inawezekana Sauli alikuwa anajua historia ya wafalme.
Praise Jesus. Probably Saul knew the history of kings.
Anajua hawa mimi nisipowafanyia wanachokitaka wataniona mimi mfalme mbaya, mimi siwapendi.
So he knew that if I don't do what they want, they'll see like I'm a bad king. I don't love them.
Kwa ili niweze kukamata mioyo yao wanione mimi ni mfalme mzuri, ninapenda wananchi wangu, inabidi wanifanye wanachoniambia ili nisipoteze sifa.
So for me to capture their hearts, to see me a better king, I love my people. I'm supposed to do what they tell me, so I may not lose my character.
Lakini kumbe hakujua kwamba anapoteza neema ya Mungu.
And he never knew that he's losing the grace of God.
Anataka aonekane bora kuliko wafalme wengine, anataka aonekane bora kuliko viongozi wengine.
He wanted to be seen better than other kings. He wanted to see better than other leaders.
Kwa anajaribu kuwa please watu.
So he's trying to please people.
Wanapomwambia usiue wanyama wote, anakubaliana nao, anatii sauti zao.
When they tell don't kill all animals, he's accepting that instruction.
Kinachomfanya atii sio kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ana historia ya wafalme nyuma.
What makes him accept is not because of love. It's because he knows the king of the history of kings.
Anajua kabisa ninatamani niwe bora kuliko waliopita.
He desired to become better than those who preceded him.
Ninatamani mimi nionekane ndio mfalme, ninapenda wananchi wangu.
He wanted to be seen that he loved his people than other kings.
Lakini hakujua kwamba anatakiwa kumplease Mungu, sio mwanadamu.
But he never knew that he was supposed to please king, not men.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Am I speaking to someone here?
Ninaongea na mtu hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu ambao wamekosa unyenyekevu kwa ajili ya hiyo.
There are people that lack humility because of that.
Kwenye ofisi
In the offices,
anatafuta kufanya vile watu wanavyo ili wamuone bora. Yaani kuna vitu anafanya sio kwa sababu Mungu amesema, ni kwa sababu anajua ataivuta mioyo ya watu wamuone bora, na sio maelekezo ya kimungu, ni maelekezo ya kwake wenyewe ili aonekane bora.
they are looking to do things so that they may be seen good before men. They do because they know they will attract favor before men and not God's instruction. It's their own instruction to be seen better.
Toka huko, tafuta kufanya yale Mungu anataka ufanye.
Get out of that. Seek to do the will of God.
Huwapa neema wanyenyekevu.
He gives grace to those who are humble.
Ipo siku watakuona wa maana.
There's a day that will see you valuable.
Usitafute kuwa na haraka ya kwamba mimi ni bora kuliko wafanyakazi wengine, kwa hiyo ili niweze kuwa bora kuna vitu inabidi nifanye waniwavutie mioyo yao.
Don't try to look better fast than others. So for you to be better, you are doing things to attract people.
Alafu unajua kabisa hivyo vitu hutaki kufanya.
And you know you are not supposed to do those things.
Don't do it.
Usifanye hivyo.
Mpe nafasi Mungu atakutambulisha tu.
Give God a chance to introduce you.
Wakati ukifika akikutambulisha watajua wewe unaye Mungu.
When a time comes, when he introduce you, they'll know you have God.
Haukuwa mjinga.
You are not a fool.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
You are not a fool. Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Am I speaking to someone here?
Ninaongea na mtu hapa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake Sauli aliacha kujiona mdogo machoni pake mwenyewe.
Praise Jesus. It means Saul stopped looking himself little before his own eyes.
Akataka aonekane yeye ni mzuri, yeye ni mfalme mzuri.
He wanted to be seen that he's good. He's a good king.
Wakati mwanzo kilichomvutia Mungu ni kwa sababu alikuwa, kwa kuwa ulijiona mdogo machoni pako mwenyewe, kwa kuwa hukujiona wa maana sana machoni pako mwenyewe, nami nikakuamini nikakufanya kuwa mfalme katika Israeli.
While before what attracted God, it's because you saw yourself little in your eyes, in your own eyes. You never saw yourself valuable before your own eyes. And I trusted you and I made you a king upon Israel.
Lakini anapofika ameanza kazi Mungu aliyompa, anatamani kujiona wa maana kuliko wengine, anatamani kujitambulisha kuliko wafalme wengine.
But when he reached a point that he started a work that God gave him, he wanted to see himself better than others. He wanted to introduce himself than other kings.
Yaani ifike sehemu wanamsifia, oh, yani mfalme Daudi hakuwa anatusikiliza, au Samuel hakuwa anatusikiliza, lakini tumepata Sauli, yani kila kitu mambo bwele bwele.
When they hear him, you want to know that a king Saul, Samuel was not listening to us, but we found Saul. Everything is perfect.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mambo yamenyoka.
Praise Jesus. Everything is straight.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Akaacha kujiona yeye ni mdogo machoni pake mwenyewe, akapoteza neema.
He stopped looking himself humble before his own eyes. He lost the grace.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Usipoteze neema kwa kujiona wewe ni bora kuliko wengine.
Don't lose grace by looking yourself invaluable than others.
Kiongozi, Mungu amekupa nafasi sehemu yoyote.
A leader, when God gives you a chance anywhere, do not look to please people.
Usitafute kuwafurahisha watu. Tafuta kumfurahisha Mungu.
Look to please God.
Usitafute watu wakuone wewe ni bora, kwamba wewe ni bora.
Do not look for people to see you better, that you are better.
Tafuta kumfurahisha Mungu. Hata kama watu watakuona sio wa maana, iko siku Mungu atakufanya kuwa wa maana.
Seek to please God. Even if people won't see you valuable, God will make you valuable one day.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Am I speaking to someone here?
Ninaongea na mtu hapa.
Jambo lingine ambalo it's common ni watu wanalifanya alafu hawajui.
Another thing that is common people do, but they don't know.
Mtu anayeongea uongo
Some people who lies,
au wanaoongeza uongo juu ya ukweli, asilimia kubwa they have pride.
people who speak lie upon the truth. Most of them, they wana kiburi.
Hivi kukaa na mtu ambaye kwenye story ambazo anapiga asilimia 60 ni ukweli, asilimia 40 ni uongo?
Have you ever sat with someone that in story that they say 60% is truth, 40% is lies?
Yule mtu ana pride.
That person has got pride.
Kwa nini anajaribu kuongeza uongo? Kwa sababu kuna namna anajaribu kujionesha kwamba yeye ni bora.
Why they add lies? Because there's a way that they want to try to show that they are better.
Kwa hamna namna anaweza akajionyesha ni bora, inabidi tu aongeze uongo.
So there's no way that they can show that they are little.
Stori zake zimejaa uongo, uongo mwingi, mambo uongo, uongo.
So they have to add little lies because they want to be seen better.
Uongo ni spirit inayoonyesha you have pride.
Yaani tabia inaonyesha wewe una majivuno, wewe sio mnyenyekevu.
Lies is the spirit that shows that you have pride. You are proud.
Kuna vitu vingine sio lazima uongeze kwenye stori zako.
You are not humble. There are things that you are not supposed to add in your stories.
Sio lazima useme uongo hata kama atakuona wewe sio wa maana.
You're not supposed to speak. Even if they see that you are not valuable.
Bwana Yesu apewe sana.
Praise Jesus.
Kuna watu ambao mnatudanganyaga mna degree.
There are people who lie to us.
Uongo, hata hamna degree.
You have degrees, but you don't have degrees.
Kinachofanya tuambie una degree ni nini? Si kwa sababu nataka tukuone umesoma.
What makes us know that you have a degree? Because you want to see that you are, why you say that?
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ya unajua ni vitu vidogo vidogo lakini ni dalili za nini?
Because you want people to know that you are educated.
Za pride.
They are just little things, but you are,
Watu tulikuwa tunakula sausage. Sausage umeziona da wewe.
it's a pride. You say, I've been eating sausages, but you found sausage in Dar es Salaam.
Yaani si vitu vidogo lakini
They are just little things, but
ni character zinazoonyesha pride.
they are character that shows you're prideful.
Kwa sababu kwa nini uongeze uongo?
Why should you add lies?
Watu tulikuwa tunakula kuku mzima. Hivyo ushakutana na watu wa hivyo.
Well, we are eating the whole chicken. Have you ever found such kind of people?
Watu tulikuwa tunakula kuku mzima, kuku wa kienyeji.
We were eating the whole chicken, the local chicken, while you have been eating
Wakati tulikuwa tunakula mchicha. Kulikuwa na maana gani useme hayo yote?
vegetables. Why are you saying all that?
Ni kwa sababu nataka one, yani wakuone wewe akishua.
You say, they want to see you. You are so modern. You are so advanced.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
That's wrong.
Uongo, kuongeza maneno ya uongo juu ya kweli ni dalili ya kukosa unyenyekevu.
Lies. To add lies upon truth is a character of someone who is not humble.
Yaani anataka hata kama kuna ukweli 40% aongeze na uongo ili uzidi kumuona yeye ni mzuri, yani anafanya vizuri.
They want, even there's 40% truth, they add even lies so that they can be seen that they are better.
Yaani mimi nilivyoenda China, unajua nilivyoenda China nikapata nafasi ya kukaa na mzungu, tukaenda kwenye kwenda hata kwenye hiyo hoteli, labda alikutana naye tu njiani wakachukua selfie na anatuongezea uongo.
When I went to China, I got a chance to sit with a white person. They never even went to that hotel. They just met maybe on the road. They just took a picture.
Unajua yule mzungu akaniambia you are so beautiful.
But they say that white man, that you are so beautiful.
Haukuambiwa wewe you are so beautiful, ila tu unatuongezea uongo kwa sababu unataka tukuone jamani Mungu amekupendelea.
They were not told that you are beautiful, but they're adding lies because you want us to see you better. God has favored you.
Ninaongea na watu vinachekesha, ila ndio huo ukweli
Am I talking to people? I am making you laugh, but that's the truth.
kwamba watu wengi
But that some people
wanaopenda kuongeza uongo juu ya ukweli, ni kweli 80% ukweli, 20% ya stori zake ni uongo.
who love to add lies upon truth, 80% is truth, 20% is lies.
Mara nyingi hao watu wana pride.
Most of the time, those people have got pride.
Unajua, nikaomba masaa matatu.
You know, I prayed for 3 hours.
Hujawahi kuomba masaa matatu wewe, hata kutudanganya.
You have never prayed for 3 hours. You don't lie to us.
Yaani kwa naomba nafunga tatu kavu.
I pray. I fast 3 days without eating.
Unatudanganya, hujawahi kufunga tatu kavu.
You have never fasted for 3 days.
Ulikula siku ya pili.
You ate the second day.
Yaani nikamwona malaika ameshuka.
I saw the angel came.
Malaika akashuka kwenye chumba changu.
He came into my room.
Hujamuona malaika ni maluelue.
You never saw an angel.
Yaani anajaribu kutuonyesha kwamba mimi niko wa kiroho sana.
It's your own thought. You know, I'm so spiritual too. Huh?
Yaani unajua mimi naweza nikakuombea hata mbingu zikashuka.
You know, I can pray for you and the heaven can open.
Punguza uongo mwana wa Mungu.
Oh, stop lying, child of God.
Wengine tuna discernment spirit. Ukiongea maneno 10 kama umechanganya mawili ya uongo tunajua.
Some of us, we have discernment of spirit. When you mix truth with lies, we know.
Mimi sina, yaani mimi nakuwa namsikiliza mtu.
You know, I listen to people.
Unajua watu wanahisi kama vile mtu anakuchukulia kama mjinga.
Sometimes people, they think that you are stupid.
Anakuja na kupa story, unasikiliza na unasema kweli.
You listen to them.
Lakini ndani yako unajua huyu amenichanganyia na uongo.
Yeah, true. But in you, you know, you have spoken the truth and lies together.
Yaani haya maneno aliongea, kuna ya ukweli 5, kuna ya uongo 3.
Among the words you have said, they are truth, 5 truth, and 3 lies.
Yaani ameniongezea, ametia chumvi.
You have added salt.
Acha kutiatia chumvi, itakupunguzia pride, kwa sababu watu wanaotia chumvi ni kwa sababu wanataka yani waongeze, unasema kweli, ukamwona malaika, yani wewe jamani,
Stop adding salt. It will reduce your humility, because people who are prideful who add salt. You.
Tutoke huko wanao.
Let us come out of that, children of God.
Bwana Yesu apewe sana.
Praise Jesus.
Tutoke huko.
Let's come out of that.
Uongo wowote na kuongeza uongo juu ya ukweli ni dalili ya kukosa unyenyekevu.
Any kind of lies and adding lies upon truth is a sign of lack of humility.
Na Biblia imesema Mungu wapinga wajikwezao, huwapa neema wanyenyekevu.
And God resists the prideful and give grace to the humble.
Sema kweli maisha yako, yani unasimulia story. Wale ambao mnapenda kuongea sana, ndio maana Biblia inasema katika maneno mengi hakukosi kumkosea Mungu, kwa sababu watu wengi katika kuongea wanaweka na uongo humo humo.
Those who love to speak much, the Bible says, in many words you cannot lack mistakes.
Yani nikakoleza na story baadaye ukimbana, yani mimi nilikuwa nakoleza story, ila ni kwa sababu ulikuwa unataka uonekane yani iwe ni bora.
Because whenever you speak much,
Yani mimi nilikuwa nasoma huko shule, nilikuwa nasoma, nilikuwa naiweza math wakati ulikuwa unazungusha mswaki.
you know, I was studying, I was good in mathematics while you are getting F.
Ni very simple thing, lakini vimebeba pride ndani yake.
Kitu rahisi, but it's carrying pride in it.
Mwangalie jirani yako.
Praise Jesus.
Mwangalie vizuri. Mwambie zile story unazonipaga ni kweli?
Tell your neighbor, the stories that you are telling me, are they true?
Ha? Mwangalie vizuri.
Look at them better.
Zile story unazompaga mume wako, wale walio, yani mimi nilipokuwa binti nilikuwa hivi na hivi.
Those stories that you are telling to your husband, that when I was a lady, I was this and that.
Acha kumdanganya.
Stop lying.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kama unataka kuhama Level za pride.
If you want to move from the level of pride, reduce all kind of lies.
Punguza uongo wa aina yoyote ile. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Tena mimi usipende kunidanganya kwa sababu mtu yote mimi ananidanganya wanajua.
And I don't like someone who lies to me, because whoever that lies to me, I know.
Huwa nasikiaga sauti yangu uongo, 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 uongo.
I hear inside that lies, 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 lies.
Naisikia ndani yangu. Kwa hiyo inabidi tu ninyamaze. Ti mwingine hutaki kujionyesha kwamba wewe unajua kwamba anasema uongo, inabidi uhambo.
So I have to keep quiet. Sometimes I want to show that I know that you're speaking a lie.
Sema kweli, Mungu akubariki, amina.
I just humble myself. Hey, it's true. God bless you. Amen.
Lakini moyoni mwako unasema kwa nini ananidanganya?
But in your heart you say, why is she lying or he lying?
Kwa nini anapenda kusema uongo? Hawezi kusema kweli.
Why do you like to lie? Why does they not tell the truth?
Yaani kuna watu maisha yao hawapendi kusema kweli.
The people, their nature, they don't like to tell the truth.
Yaani akisema kweli 5%, anasikia kama mimi naasha.
When they tell the truth, it's 5%.
Yaani stori zake ni uongo.
Their stories are lies, lies, lies.
Tukapanda treni, tukaenda wapi, tukashuka.
We went there, we went there.
Yaani ana stori za kwenye kitabu alisoma za kwenye kitabu, anachukua ni za kwake, anaanza kusimulia, unajua bwana, nikaenda hivi nikarudi, anakusimulia.
They have stories of the books. They make it theirs. They start explaining, you know, I went there, I went there. He's explaining to you.
Unajua kuna siku tunaenda posta, nikaenda kwenye ile ofisi, wakanipenda, wakaniambia wewe ni mzuri, una Vya nini vyote hivyo wakati ni uongo?
There's a day I went to Posta. I went that office. They loved me. They told me you're beautiful. Why you should say all that while they are lies, my beloved?
Ndugu yangu, mwambie jirani yako, jirani, punguza stori za uongo.
Tell your neighbor, neighbor, stop, reduce the lies stories.
Zinakufanya Mungu anakuona wewe sio mnyenyekevu.
They make God see you as not humble.
Sema kweli siku zote.
Speak truth always.
Kuna watu ambao hata waogopi kuja kutushuhudia uongo hapa.
There are people who don't even fear to come here and witness lies.
Yaani akija kushuhudia ataongeza uongo.
When they witness, they come tell the lies.
Yaani Bwana akafanya hivi. Kitu hicho hakipo. Acheni kusema uongo.
Such a thing is not there. Stop telling lies.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Sema kweli, usiongeze neno lolote.
Tell the truth. Don't add a word.
Sijui nyie mkoje. Yaani mimi nikijaribu tu nitatubu siku nzima.
I don't know how you are. When I lie, I could repent the whole day.
Nitaenda Mungu, kwa nini nimesema nilifunga mara 4 wakati nilifunga mara 3?
Why did I say I fasted for 4 days while I fasted for 3 days?
Mungu nisamehe, nimeumiza moyo wako. Lakini mwingine wala ndio style yake.
Forgive me, Lord, I have wronged you. Others, that's their style.
Yaani asipo mix uongo ni kama viungo.
If they don't mix the lies, it's like those are spices.
Maisha yake yani bila hicho kiungo yaendi.
Those are spices.
Naongea kwa sababu mmejaa wengi sana na nawajua.
I say because there are many of you, and I know you change.
Badilika. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninaongea na watu.
Am I talking to people?
Sitaki wataja.
I don't want to mention you.
Nikiwataja mtanuna.
If I mention you, I know you're going to be angry.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Toka kwenye asili ya uongo.
Get out of the nature of lies.
Uongo ni mbaya.
Lies are bad.
Mimi sio mwongo.
Don't be deceived.
Someone akishanidanganya na nikajua. Moyo wangu yani unapunguzaga kama vile nilikuwa namwamini.
When you lie to me and I know, my heart
Nasikia kama vile naogopa kumwamini tena. Na nisiwezi kumwambia.
loses trust in you. I cannot trust them.
Lakini mtu akishanidanganya, labda akibadilika na moyo wangu kanishuhudia amebadilika, lakini after that kuna kitu ambacho ndani yangu kinakuwa kinalia kama alarm juu yake.
But if someone lies to me, maybe they change. But after that, something in me will keep ringing.
Last week kuna mtu ametoka tu kunidanganya.
Last week, someone lied to me.
Mpigia simu akana ananidanganya. Na Roho Mtakatifu anambia uongo, uongo, uongo.
And the Holy Spirit told me that's a lie, lie, lie.
Kakata simu nikasema hivi kwa nini mtu ananidanganya? Anapata faida gani?
And I said, why this person lying to me? What do they get?
Kaishia hapo.
I ended there.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Uongo mwisho wake ni mbaya.
The end of lies is bad.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushakuona watu wanaochanganya story?
Praise Jesus. Have you ever seen people who make story?
Jana alikuambia hiki, kesho anakuja na kiongezea kingine.
Someone told you this. Tomorrow they add.
Nasema hivi huyu aliniambia walikuwa watatu, mbona leo ameniambia walikuwa watano?
They said there were three. Why they now telling me that there are five?
Yesu aliniambia anaenda Morogoro kwa sababu muongo hana kumbukumbu, story za uongo hazikai, sababu sio maisha yako.
He told me that you're going to Morogoro because liars don't have memories. Because that's not your life.
Yaani tukaenda Dodoma.
But we went to Dodoma.
Sio sema Morogoro.
You said Morogoro.
Imekuwaje Dodoma tena?
How now is Dodoma?
Yaani unabadilisha maneno, kesho atasema hivi, kesho toka huko, vinadhalilisha na watu ambao wana discernment spirit and they are smart wanaweza kukusikia na hawakwambii, lakini wanakuona wewe sio mtu wa kuaminika tena.
You are changing words tomorrow. And get out of that. Those things take away your respect. People discernment, they may disrespect or may despise you because of that.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata Mungu hapendi mtu muongo muongo.
Praise Jesus. God does not like liars and their servants who have got pride.
Na wako watumishi wana pride, akianza kusimulia Bwana akafanya hivi, vingine ni uongo.
When they start saying, God has done this, some of things are lies.
Wengine tunadanganya hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Some of things that we lie here. Praise Jesus.
Sisemei mimi nadanganya kwa sababu hivyo vitu unakuta wengi sana.
I'm not saying that I'm lying, because
Anasimulia shuhuda za uongo.
sometimes they give testimony that are not true.
Unajua Bwana nikapanda mlimani, ikaona simba ameshuka.
Somebody say, I went to the mountain, I saw a lion coming.
Simba aliposhuka nikamwambia wewe simba simama hapo hapo.
I said, you lion, stand there.
Simama hapo hapo.
Stand there.
Nikamsimamisha.
I stood him.
Hafu nikatembea kwa ujasiri nikamwambia Bwana, nitakukata kichwa chako kama Daudi.
And I walked by boldness. I told Lord, I shall cut your mouth like David.
Ukiwa mtumishi Mungu akikuamini, ukaenda madhabahuni ukatoa ushuhuda, maana yake you have pride.
If you're a servant and God has trusted you, and you went before the altar and you speak lies before the altar, that means you have pride.
Shuhuda za uongo huko madhabahuni, stories za uongo madhabahuni, you have pride.
Lies before
Toka kwenye hiyo hali.
the Lord, that means your pride.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Get out of that situation.
Toka kwenye hiyo.
Get out of that situation.
Yaani neno lolote ambalo ni la uongo lisipite kwenye kinywa chako.
Any word that is lie, don't let not pass in your mouth.
Story ambayo unaona isimulie kama ilivyo, afu sio lazima uongezee ili wakuone.
Explain the story as it is.
Na wewe ukaenda.
And you go, you went.
Jamani, we jamani, Mungu akubariki.
My friend, God bless you.
Kumbe unapewa baraka za uongo. Na Mungu anaujua moyo wako, hicho kitu ulichokisema mpaka watu wakawa excited wakaambia, jamani Mungu akubariki, wala hahusiki, hujakifanya hilo, umeongeza uongo ili wakusifie.
While the blessing you've been given are not true. God knows that what people say, be blessed. God is not responsible for that, but you added lies so you be praised.
Toka kwenye hiyo hali.
Get out of that situation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Naongea na watu.
Am I talking to people?
Kimekugusa hicho.
Did that touch you?
Mstari wa 20 anasema hivi.
Verse 20 says,
Sauli akamwambia Samuel, hakika nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimeangamiza Waamaleki kabisa.
Saul told,
Nimeitii sauti ya Bwana. Sio kwamba hakutii, ila ndani ya huko kutii kuna uongo.
surely I obeyed the voice of the Lord. It's not like he did not obey, but in that obedience there were lies.
Kwa anajaribu kwambia nimetii, na anajua kabisa kuna vitu hajafanya.
And he knew that there's things that he did not do.
Anajaribu kusema uongo.
He's trying to lie here.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Uongo ni product ya pride.
Lies are the product of pride.
Uongo unazaa
Lies produce pride.
pride. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa anajaribu kumwonyesha Bwana nimefanya, anamwambia Samuel, ili Samuel, lakini kumbe Samuel ana taarifa zake.
So he's trying to show that I have done Samuel. But Samuel has got all the news about him.
Taarifa zake zinajulikana.
All the news are known.
Toka wale ambao unajua watu hawakwambii, lakini ofisini kwako unajulikana kwamba wewe ni muongo.
You know that people are not telling, but people in your office, they know, you know that you're a liar.
Hawakwambii tu. Kanisani hawakwambii watenda kazi, lakini unajulikana.
But your fellow servants know that you're a liar.
Wafanyakazi wenzako hawakwambii, lakini wanajua kabisa. Yaani huyo akiwa anasimulia stori zake, kwa makini, kati ya maneno 10 shika mawili, mengine yote huwa ni uongo.
When this person is giving a story, that this, among 10 words, take 2. The rest are lies.
Wako watu wa hivyo na watu hawakwambii na waisha wanapea tu precaution.
There are people of that type and people don't trust you.
Jamani, hivyo unamjua yule?
They just want, you know that.
Unamjua Eda?
You know Eda.
Hey, usije ukasikiliza stori zake ukaziamini, ni muongo.
Don't ever listen to her stories and believe. She's a liar.
Maana yake unajipotezea nini?
It means you are losing what?
Kibali.
Favor.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Mungu huwezi kumdanganya, Mungu anaujua moyo wako.
Hallelujah. You cannot lie to God because God knows your heart.
Kwa kama unataka kupandishwa juu, usiseme uongo wa aina yoyote.
So if you want to be exalted, don't lie. Don't give any lies.
Usiseme uongo wa aina yoyote, mwana wa Mungu.
Don't speak any kind of lie.
Hii ni spirit inatesa kanisa.
That spirit torment a church.
Watenda kazi, viongozi, watumishi, kanisa, waimbaji, toka kwenye spirit ya uongo, ikatae kuanzia leo.
Servant leaders, get out of the spirit of lies.
Kama ni mtu unaadi uongo juu ya ukweli, au ni mtu unasema kabisa uongo pure, mwambie kuanzia leo nakataa roho ya uongo ndani yangu kwa jina la Yesu.
Reject it from today. If you're speaking pure lies, reject the spirit of lies in you from today in the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mgeukie jirani yako.
Turn to your neighbor.
Mwambie neighbor, kuanzia leo mimi huyu nimekataa uongo.
Neighbor, from today, I have refused lies.
Sitaongeza uongo juu ya zile stori zetu zile.
I will never add any lie upon our stories.
Nitakuwa nasema kweli.
I'll be speaking the truth.
Amen.
Amen.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Let us clap the hand for Jesus.
Hii ulikuwa huijui?
Probably you did not know.
Ulikuwa huijui hii?
You did not know this.
Mungu amekusaidia kujua kwamba uongo unazaa kiburi na majivuno humo humo.
But God has helped you to know this, that lies produce
Unataka uonekane bora kuliko wenzako kwa stori zako.
pride
Amen.
in you.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Nyingine, mtu ambaye hakubali makosa.
And the other one, someone who does not accept
Hata ukijaribu kumwambia anatafuta namna kulitetea kosa lake. Kuna watu wanajua kutetea makosa yao.
their wrongdoings. There are people who know how to defend their wrongdoings.
Unajua bwana, mimi ni kwa sababu ilikuwa hivi na hivi, nikaenda hivi na hivi.
You know, because of this and this and that and that.
Anajaribu kutetea makosa yake.
They always defend their wrongdoings.
Mtu yeyote ambaye hakubali makosa, hata ukijaribu kumwambia, anatafuta namna ya kujitetea kosa lake.
Someone who never accepts their wrongdoings, even if you explain to them, they find a way to defend themselves.
Huyo mtu ana majivuno, sio mnyenyekevu.
Those people have got so much pride.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mimi nawaambia kweli, hii kitu ilikuwa inanitesa.
I tell you, this thing were tormenting me.
Ukinipigia simu najua kujitetea sana zamani, lakini
When you call me, I know how to defend myself. In the past,
ndugu zangu wakaanza kunilalamikia.
you know, my siblings started complaining to me that if you tell, he starts defending herself.
Yaani yule usimwambie. Anaanza kujitetea, yani hakubaliki kuambiwa.
She never accepts to be told.
Nikaona hii ni shida. Bwana Yesu apewe sifa sana.
I saw this is a problem.
Nikaanza kujiombea.
Praise Jesus. I started praying for myself.
Kwa wakati mwingine ukiwa unaniambia, naanza kujiuliza, kwa nini niambiwe mimi hiki kitu?
So sometimes when you tell me, I start asking myself, why someone should tell me this?
Kuna shida kwangu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Maybe there's a problem in me.
Haiwezekani nisingiziwe watu wote wanaonizunguka, kwa nini wao hawajaambiwa?
It's not possible that everyone should
Imekuwaje mimi niambiwa wewe uko hivi na hivi?
lie against me on this. That why should everybody speak that I'm this and this?
Lazima nirudi nijifanyie tathmini, kuna shida gani?
I must go and evaluate myself.
Alafu mwambie asante, nitajirekebisha.
What's the problem? And they say, thank you. I'll correct myself.
Sio asante, nitajirekebisha kwa sababu tunataka umeisha.
It's not thank you, I'll correct myself because we want to.
Umeongea utumbo tu.
You just said nonsense.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Uh-uh.
Ukiona mtu anakuambia kwamba kuna kitu hakiko sawa kwako,
If you see someone is telling you something is not okay,
ukitaka kufika mbali, don't defend your mistake.
if you want to reach far, usitetee makosa yako.
Tafuta kwa nini ninaambiwa, nina shida gani, kuna kitu gani hakiko sawa kwangu.
Search why people tell you that. What's wrong with me? What's not correct with me?
Utagundua tu kuna kitu hakiko sawa, na Mungu atakusaidia kutoka kwenye hiyo hali.
You discover something is not okay.
Lakini watu wengi sana, kwa nini hawavuki kutoka kwenye pride?
And God will help you to get out of that. But many people, why they don't cross that from pride is because they don't accept their mistakes.
Ni kwa sababu hawakubali makosa. Kaambia, ila wewe unajisikia
You are so full of yourself.
kweli?
It's true.
Mungu anisaidie. Kwani ukisema hivyo unakufa?
May the Lord help me. If you say that, what's wrong with it?
Mimi yani mimi wakuniambia najisikia.
You know, are you supposed to tell me that I'm full of myself?
Yani maana yake unataka kuprove watu kwamba wewe ni kweli.
You want to prove people that you?
Kuna watu wengine wanaweza kaa na kuonea, lakini sio wakati wote unatakiwa kujitetea.
There are people sometimes may just do wrong you, but not always.
Mache Mungu atajitetea kwamba wewe hujisikii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kweli unajisikia, wewe unajisikia, ambia ni kweli.
Let God defend you. It's true that you're full of yourself.
Mungu anisaidie, sitaki mimi kuwa najisikia.
Maybe God may help you.
Hebu Mungu anisaidie.
I don't want to feel full of myself.
It's very simple na ambayo haionyeshi kwamba you have pride.
May God help me. It shows that una majivuno.
Ambia, ay, Mungu anisaidie. Ila sasa ukiambia unajisikia kwa sababu you want to prove people kwamba wewe hujisikii.
But if you've been told that I'm so full of myself, that you want to prove people that, is that you're telling me that I'm full of myself?
Yaani mimi kuniambia najisikia. Mimi najisikia.
I'm full of myself.
Inakuwa kesi, ushampigia na mama yako.
It becomes a case. You have called your father.
Yaani ameniambia najisikia.
He told me that I'm full of myself.
Yaani unajua mimi ananiudhi.
You know that person makes me angry.
Toka kwenye hiyo hali.
Get out of that situation.
Mtu anapokuambia kitu, hata kama unajua sio kweli, mwambie Mungu anisaidie.
When someone tells you something, even if you know something it's not true, just tell them that, God help me that I don't like to feel full of myself.
Najua sipendi nijisikie. Inatosha. Nakataa roho ya kujisikia.
I refuse that spirit.
Nakataa roho ya kiburi.
I refuse that spirit.
Mungu anisaidie, kumbe na kiburi.
May God help me. I am prideful.
Sio kwa sababu unaongea moyo wako una pride, unaonyesha kwamba unajaribu.
It's not because you are speaking your heart is prideful.
Unajua kuna mtu anaongea hivyo.
There are people who are saying that.
Nishakutana na watu wa namna hiyo. Mtu anajaribu kukubali kosa, anakuonesha kabisa kwamba nimekubali tu kwa sababu tu, ila sio kwa sababu ni kitu najua kipo.
You have met people like that. They want to accept a mistake that I've accepted just because it's something that is in me.
Mimi siko hivyo.
I'm not like that.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hata kama hayuko hivyo, usipende kuwa mtu wa kubishana.
Even if you're not like that, do not look to be someone of competition.
Wape muda wanaokuambia mabaya ambayo hayako kwako.
Give them time, those who are speaking ill of you. Ill are not in with you.
Wewe focus na kufanya yale Mungu anayotaka ufanye. Iko siku atajua kwamba huyu hakuwa anajisikia.
Focus on doing what God has assigned you.
Naambia, unajua kujisikia ni kubaya. Mungu anisaidie nitoke, sijui kwa nini.
Pride is bad.
Mungu anisaidie, hebu niombee.
God help me to get out.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hebu niombee.
Pray for me.
Mimi najisikia, unaweza kaa sijui.
Maybe I don't know.
Unajua nakurupuka, naweza kuwa sijui. Hebu niombee.
Maybe I don't know.
Sipendi kuwa mtu wa kukurupuka.
Pray for me. I don't like to be someone who is doing things without thinking.
Hekima nzuri na moyo, Mungu atakuona aone huyu ni wa maana. Na ipo siku huyo mtu aliyekuambia hivyo ataprove kwamba huyo ni wa maana.
Wisdom and your humility will help you.
Unajua kuna wakati mwingine tunataka kujustify mbele ya watu kwamba sisi ni wazuri, lakini wakati mwingine tunampa Mungu atutambulishe mwenyewe kwamba sisi vile ulivyosema sivyo ilivyo.
There are times that we want to justify before people that we are good. But sometimes we are supposed to give God to introduce us. The way the other people talk about us is not the way.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu ananiambia apostle ana kiburi, haambiliki. Kwa sababu sijakubaliana na mawazo yake ambayo najua yalikuwa yananipoteza, kama Sauli alivyokubaliana na wale watu.
Someone told me that apostle is prideful because I did not accept the ideas that I knew they were taking me astray.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu tu sijakubaliana naye, sikubishana naye, unamwacha mtu wa hivyo.
Because I did not accept that, I never fought. You leave them.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
People of such kind.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuna wale ambao ni kweli, kwa nini wewe zaidi ya watu wawili watatu wamekwambia hicho kitu?
But there are people that say true. But why more than two people that are saying the same thing?
Hauko sawa, kuna kitu hakiko sawa.
You are not okay. There's something that's not okay.
Nenda muulize Roho Mtakatifu, kwa nini naambiwa na kiburi?
Go and ask for the Holy Spirit.
Hebu nisaidie. Kuna kitu hakiko sawa.
What's wrong with that? Something is not okay.
Haiwezekani niwe naambiwa mimi ni muongo, mimi na kiburi peke yangu.
It's not possible that I may be told that I am prideful, I'm bragging, I'm not, I'm a liar.
Kuna kitu hakiko sawa. Ninaomba unisaidie kutoka kwenye hii hali.
Something not okay. Help me to get out of this situation.
Kwa nini watu wote naoishi nao hawaambii? Mimi tu naambiwa kuna kitu hakiko sawa.
Why everyone who I'm living with, they are complaining about this?
Mtu ambaye hakubali makosa ni dalili ya kukosa unyenyekevu.
Something is wrong with it. Someone who does not accept their mistakes is a sign of lacking humility.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya.
Praise Jesus.
Unapoona mtu anakuambia kitu, don't prove her or him that mimi sio hivyo.
If you see someone is telling you something, usimthibitishe kwamba I'm not like that.
Bwana Yesu apewe sifa. Pale Roho wa Bwana anapokushuhudia kusema kitu, say it.
Praise Jesus. Where the Spirit of God witness for you to tell something, sema.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Lakini pale ambapo Roho wa Bwana akushuhudii, kaa kimya.
But where the Spirit of God does not witness you, just shut up.
Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
The Bible says you shall be established in the righteousness and shall be far from being
Ni swala la muda. Itafika sehemu kwa sababu tu ulikaa kimya na walikusema maneno mabaya, Mungu atakutambulisha.
taken advantage of. It will reach a point that because they speak ill of you, God will introduce you.
Hakuna namna ambapo mtu yeyote ambaye hajajaribu kujitetea Mungu asije akamtetea, hayupo.
There's nowhere that
Ndio maana amebia kwamba tunapiganiwa na nani?
God never defended his righteous people. That's why the Bible says, our battle are for the Lord.
Tunapiganiwa na nani? Sio wanadamu.
Kwa hakuna mtu ameamua kukaa kimya.
So no one has ever been quiet.
Kama Biblia inasema kwamba Bwana atawapigania nanyi mtakaa kimya.
As the Bible says that the Lord shall defend you and you shall be quiet.
Msipokaa kimya, Bwana hatawapigania.
If you don't keep quiet, God will not defend you.
Kwa katika siri kubwa anatakiwa kutembea nayo.
So a big secret you're supposed to walk with, learn how to keep quiet and give the chance to the Lord.
Jifunze kukaa kimya, halafu mpe nafasi Mungu. Hakuna namna, hata kabla hujaondoka hapa duniani, waliokuona walikusingizia wakakusema maneno mabaya, lakini kwa sababu najua kwamba mimi natakiwa tu kuwa humble, sitaki kubishana nao, ukakaa kimya, Bwana atakuthibitisha.
That there's no way, even if you, before you leave this, even those who speak ill of you, but you know that I'm supposed to be humble, I'm not supposed to fight them. You be quiet. The Lord shall establish you.
Unajua mioyo ya watu ni migumu tu kukubali kwa vinywa vyao, lakini mioyo inajua kabisa tunamuonea.
You know the hearts of people are so difficult to accept by their mouth, but their hearts knows that we are not fair to this person.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Wanajua kabisa. Yaani usijaribu kumwambia mtu ambaye anakataa ukweli.
They know surely. Don't try to convince someone who does not accept truth.
Ndani ya moyo wake anaye roho anayemshuhudia kwamba ni ukweli, ingawa anajaribu kukataa.
There's a spirit that confirms to that person in their spirit.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndani ya moyo wake anajua kabisa kuna ukweli, ingawa anajaribu kufanya nini?
Praise Jesus. In their hearts, there's a truth in it that they are trying to deny.
Moyo unamhukumu vizuri tu.
So you are judging them.
Kwa usije ukajaribu kubishana mtu wa namna hiyo.
They are being judged themselves. Don't try to fight them.
Mpe Mungu nafasi, alafu atafanya kitu.
Give God a chance, and God will do something.
Haleluya.
Hallelujah.
Mgeukie jirani yako, mwambie mpe Mungu nafasi, atafanya kitu.
Turn to your neighbor. Tell your neighbor, give your chance to God. He will do something.
Kubali makosa.
Accept your mistakes.
Mpe nafasi Roho wa Bwana kufundishe.
Give a chance to the Holy Spirit to teach you.
Uwe mtu wa tofauti kabisa.
Be a different person completely.
Usiwe ni mtu ambao unatetea makosa yako.
Don't be a person who defend your mistakes.
Mtu wa kwanza ameshakwambia, wa pili ameshakwambia, wa tatu, alafu unakataa, unaenda sasa, mimi siko hivi.
A first person told you, the second one, the third one, and you keep denying. You say, I'm not that way.
Maana yake wewe sio mnyenyekevu.
That means you're not humble.
Mwambie Roho wa Bwana nisaidie.
Tell the Holy Spirit that will help you to change.
Nisaidie kubadilika. Na atakusaidia sana, utakuwa mtu wa tofauti.
It will help you so much. You'll be a different person.
Mungu atakuamini na utafika mbali.
God will trust you and you'll reach far.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Unajua kuna gharama sana ya mabadiliko ili uweze kutembea na Mungu, kwa sababu tabia zetu zinampa nafasi Mungu kutenda kazi kwa ukubwa ndani ya maisha yetu, na tabia zetu zinaweza zikablock nafasi ya kwenda mbali na Mungu.
You know there's a price of change for you to walk with God, because our characters gives a chance to God to do things in our life, and our habits may block us to reach far.
Kwa dili na tabia zako sana.
So deal with your habits.
Tabia ya Yusufu ilimfanya aende kwa waziri mkuu nchi ya ugeni.
The character of Joseph made him a prime minister in the country of foreign.
Tabia ya
Your character.
adui ananitolea hili jina ya Samson, Bwana Yesu apewe sifa sana, ilimfanya akafa kabla hajatimiza kusudi lake kubwa kwa kupenda wanawake.
The character of Samson made him die before fulfillment of the purpose.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi wewe ni mtu mkuu, Mungu ameweka kitu kikuu.
Doesn't matter you're a great person, God has placed greatness in you.
Na watu wakuu mara nyingi Mungu aliowekeza vitu vikubwa, adui anapambana sana eneo la pride.
And many people who have got greatness in them, they have pride.
Anapambana sana akisha wanakuwa na pride, kwa sababu anajua wakiwa na pride Mungu hatawainua.
Enemy always make sure that they have pride, because you know that when they have pride, God will not exalt them.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini?
Why?
Ukiona kwamba kuna vitu struggling, kubali.
When you see that there are things that you're struggling, accept why the enemy is planting those habits.
Najua kwa nini adui anakupandikizia hizo tabia. Huyo sio wewe, ni kufika sehemu ukatae hizo tabia, ni kwa sababu ya neema uliyoibeba.
It's because of the grace that you have.
Anajua ukiwa mnyenyekevu utaenda mbali.
Enemy wants to destroy you through that your character.
Kwa pambana kuwa mnyenyekevu na mpe nafasi Roho wa Bwana akusaidie kuwa mnyenyekevu.
So fight to be humble and give a chance to the Holy Spirit to make you humble.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Sauli alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mtu wa maana sana, lakini adui alijua kama huyu mtu akiendelea kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, kuna sehemu atafika atanitesa.
Saul was a great man, was a valuable man. But the enemy knew that if this man continues to be humble, there's a place that he will reach that will torment me.
Na wewe anajua ukiwa mnyenyekevu mbele za Bwana, kuna sehemu utafika utatesa ufalme wa giza.
And they know if you are humble before the Lord, there's a place you reach and you torment the kingdom of darkness.
Kwa anachopambana na kupandia roho ya pride.
So what they're fighting is to put the pride spirit.
Kataa pride kwa jina la Yesu.
Refuse pride in the name of Jesus.
Omba neema ya unyenyekevu kila wakati.
Pray for the grace of humility.
Mungu, naomba unipe moyo wa unyenyekevu.
God, give me the heart of spirit of humility.
Ninaomba uniombee moyo wa unyenyekevu.
Give me the heart of humility.
Niondolee kiburi ndani yangu.
Remove pride in me.
Niondolee tabia zinazokaribisha roho ya kiburi na majivuno ndani yangu.
Remove the habits that attract pride in me.
Nipe moyo wa unyenyekevu na Mungu atakupa.
Give me the heart of humility, and God shall grant you.
Lakini sio kwamba kila wakati unaenda, mimi sio kama Wafarisayo, mimi ninafunga.
And not at the time. I'm not like Pharisees. I fast.
Usiende mbele za Mungu na pride tena.
Don't go before the Lord like that.
Nenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, autengeneze moyo wangu.
Go before the Lord with humility so that he can mend your heart.
Autengeneze moyo wako.
He can mend your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Daudi, unajua kwa nini alikuwa tofauti na Sauli?
You know why David was different from Saul?
Alipoambiwa makosa yake, alienda kaanza kugaragara, analia, naomba rehema.
When he was told his mistake, he went before the Lord, started repenting.
Lakini Samuel anajaribu kujitetea.
But Saul tried to defend himself that I have obeyed.
Anajaribu kujitetea, nimetii. Anajaribu kukataa makosa.
He's trying to refuse his mistakes.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Lakini kwa Daudi ilikuwa tofauti. Ndio maana Daudi anasema alikuwa ni mtu ambao moyo unampendeza Bwana.
But to David it was different. That's why the Bible says that he was a man before God's his own heart.
Kwa sababu hata alikuwa akijulikana na makosa, Hatafuti kuwafurahisha watu.
Because when he makes mistakes, he did not look to please people.
Anaenda mbele za Bwana, analia na Bwana, anaomba rehema, anaambia Mungu nisamehe.
Go before the Lord and repent.
Anaka anajua kabisa nina shida, ninahitaji msaada.
Because he knows that I have wronged God, I need help here.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mungu akupe moyo kama wa Daudi. Daudi alikuwa anaomba sema, niumbie moyo mpya.
May God give you the heart like David. David was praying like, give me a new heart.
Niumbie moyo mpya.
Give me a new heart.
Moyo uliotulia ndani yako.
A new heart that settles in you.
Mwambie Mungu niumbie moyo mpya. Moyo wenye unyenyekevu, moyo usio na kiburi.
Give me a new heart. The heart of humility. The heart that's not prideful.
Anointing inaachiliwa kwa wanyenyekevu.
Anointing is released to those who are humble.
Maana akikupa anointing wakati hauna moyo unyenyekevu, utaunguza kijiji chenu.
Because when he gives you anointing while you are not humble, you will burn your village.
Utashusha moto.
You call upon the fire.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kuna watu wakati mwingine na wakataka kuambia, mnaweza mkaa mnahisi watumishi mnaona kwamba sio watumishi wa Mungu, ni wa Mungu.
There are people sometimes. You may see that some servant are not servant of God.
Ila tu wamemisi unyenyekevu.
They are servant, but they have missed humility.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu ya anointing nasema kwa jina la Yesu anza kutembea kama ng'ombe.
Because of the anointing I'm saying, in the name of Jesus, start walking like a cow.
I know I have authority to do that.
I can have that authority.
Hujawahi kuona watu tembea kama ng'ombe afu mtumishi anakaa kwenye mgongo?
Have you never seen that like that?
Nani wewe uko na hizo clip?
Walk like a cow, then a man of God climb over.
Sasa wewe basi ukija sema, hawa ni watumishi wa shetani, sio wa shetani.
Now, because you think those are satanic servants.
Wako kama Sauli, waliaminiwa na Mungu ila wakabadilika, mioyo yao ikakosa nini?
They were trusted by God, but they changed because their heart lacked humility.
Unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tembea kama ng'ombe.
Praise Jesus. Walk like a cow.
Anaanza lia kama ng'ombe.
He start cry like a cow.
Issue ni unyenyekevu.
The issue is humility.
Ndio maana Mtume pale anasema Mungu atupe roho ya hekima na ufunuo.
That's why Paul says God give us the spirit of
Tunaanza na hekima, afu tunapata ufunuo. Ukiwa na hekima, ukiwa na ufunuo, maana yake una unyenyekevu.
wisdom and revelation.
Huwezi kutumia authority Mungu aliyokupa anyhow.
If you have wisdom, you know how to move in the revelation.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani mimi nitakuombea mabaya wewe.
You know, I can pray evil to you.
Yaani I want to prove you kwamba yaani mimi naweza nikaomba na mabaya akakupata.
I want to prove that I can pray for evil and evil can encounter you.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaingia moyoni. Isipite isiingie kichwani, tuingie ndani.
Does it enter your heart and God may help
Na Mungu akusaidie unasikia ndani yako kufanya mabadiliko.
so you may hear change in you?
Hii somo ni la watu karibu wote.
This sermon is like for everyone.
Hata mimi linanihusu pia.
This is even for me.
Kwa usiseme ni la fulani, lione nilikuja kwa ajili yako.
So don't say it for someone.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Think that this is for me.
Haleluya. Mtu ambaye ni mgumu wa kusema samahani.
Hallelujah. Someone who is so hard to say sorry or to ask for forgiveness.
Watu wa namna hiyo hawana unyenyekevu.
Those people have no humility.
Yaani kuna watu uje usikie samahani yao.
There are people, for you to hear they are sorry, even if they know they are wrong.
Wanajua wamekosea, ila wanajaribu kufunika makosa yao without saying I'm sorry.
They try to cover their mistakes without saying sorry.
Samahani nimekuumiza, eh?
Sorry, I've wronged you.
Ila anajaribu kufunika makosa yake bila kusema samahani.
They try to cover their mistakes.
Samahani ni silaha kubwa ya kuonyesha unyenyekevu wako.
Asking forgiveness is a big weapon for showing humility.
Samahani ya kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
The forgiveness that comes from your heart.
Samahani ya kutoka ndani ya moyo wako. Kikosea, acha kuonyesha kwamba wewe ni bora, kwamba wewe huwezi kuonyesha kwamba wewe ni mdogo ukasema samahani.
When you wrong someone, don't try to show that you're better. That you cannot show that you are little, that you can say sorry.
Say sorry, I'm sorry.
Say sorry, forgive me.
Nenda mbele za Mungu mwambie Baba, ninaomba unisamehe.
Go before the Lord, say, Father, forgive me.
Kuna watu ambao hamtaki hata kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu.
There are people who don't even to say sorry before the Lord.
Mnajua kabisa kuna makosa mmefanya, lakini saying sorry ni kama kitu kigumu kwenu.
Why you know you have wronged God. But saying sorry is very hard for you.
Umemkosea jirani yako, umemkosea rafiki yako hata kama ni mdogo kwako, say I'm sorry.
You have wronged your neighbor. You have wronged your friend, even though he's younger than you. Say sorry.
Wazazi pia tujifunze kuwafundisha watoto kumwambia mwanangu samahani.
Even parents, you should learn to tell your children sorry.
Watoto watakuwa na hiyo speed.
Those children will have that spirit.
Kuna kitu najua kabisa umemwoffend mtoto wako, mwambie mwanangu samahani mwanangu.
There's something that you know you have offended your child. You say, sorry, my child.
Watu nachukulia kwamba ni kitu ambacho haki.
Sometimes we take it for granted, but it's very important.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi naombaga msamaha hata watoto wangu wa kiroho.
I ask for forgiveness to my children.
Mnajua ni ushawahi kuomba msamaha sana tu. Naomba nisamehe kama nimekuumiza.
Forgive me if I wronged you.
Natosha. Kwani unakufa?
Do you die when you say
Unapungukiwa na nini? You are a human being.
wewe binadamu, you may wrong.
Unaweza ukakosea. Unaweza ukamkosea mtoto wako, unaweza ukamkosea mdogo wako, unaweza ukamkosea mfanyakazi wenzako.
You may wrong your child, you may wrong your friend, you may wrong your co-worker.
Mwambie samahani, nisamehe.
Just say sorry. Say, forgive me.
Usianze kujionyesha kwamba wewe huwezi kukosea.
Stop trying to show that you cannot make mistakes.
Unajaribu kufunika funika, unapita huku, wengine unakuta wanageuzia makosa.
You are trying to cover things. Some they turn a mistake to someone they wrong to make it they are the one who wrong.
Ushakutana na huyo mtu amekukosea, halafu baada ya kusema samahani anakugeuzia kosa. Ni kukosa unyenyekevu.
That is a sign of lack of humility.
Wanaume ndani ya ndoa, acha kuwageuzia wake zenu makosa.
Men in marriages, stop turning your mistakes to your wives.
Sema samahani.
Say sorry when you wrong them.
Umekosea. Amefuma message, ndio kwanza unaanza wewe umeshika simu yangu nini?
Say, why did you take my phone?
Shakataza shida. Maneno kibao.
Many, many words.
Say sorry.
Sema samahani.
Hey, my baby, mwambie Bwana Yesu unakufa.
Tell you, do you die?
Wanaume wako unaondoka.
Your manhood goes away.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwanza ndo kwanza mke wako atakuheshimu.
After all, that's when your wife will respect you.
Ataona amesema sorry. Lakini kuna mwanaume sorry hawezi kuisema.
Say sorry. But there's a man. Sorry cannot be spoken.
Hawezi.
Can't.
Jamani, jifunze kusema samahani mke wangu, samahani mume wangu.
Learn to say sorry to your wife, your husband.
Wako wapi wanaume na wanawake walioolewa?
How many men with a married women?
Tunyoshie mikono. Jamani, wewe PA mbona sioni mkono wako?
I don't see your hand, PA.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mungu akupe neema ya kusema samahani kwa mwenza wako.
May God give you the grace to say sorry to your
Acha kudefend makosa yako. Yaani unamtafutia kosa.
wife or husband.
Na hicho kitu kiko halali huko mtandaoni, anasema
Stop turning those mistakes and don't change your mistake to be.
tuna appreciate mwanaume mwenzetu, unajua. Yaani baada ya kuona makosa anatafuta namna ya kutafuta kosa la mwenzake ili asiseme samahani.
And that character is praised over the social medias. Instead of asking for forgiveness, they turn that mistakes.
Kubali makosa, sema samahani.
Accept your mistake and say sorry.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mungu huwapinga wajikwezao, huwapa neema.
God resists the prideful and give grace to the humble.
Huwapa neema. Ukawa mnyenyekevu kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu.
Be humble in your marriage in the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kimsoma Sauli alijaribu kujitetea kwamba nimefanya.
When you read Saul, you see that he was defending himself. I did it.
Yaani nimefanya.
You know, I did it.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Usijaribu kujitetea kwenye makosa.
Don't try to defend yourself in your mistakes.
Sema samahani.
Say sorry.
Samahani ni nzuri sana na iseme kuanzia moyoni mwako.
Sorry is so good, and speak it from your heart.
Alafu jisikie guilt kumfanya mwenzio aumie, kumfanya mwenzio ajisikie vibaya.
And feel guilt to make your fellow suffer or pain.
Kuna watu ambao you don't care kuumiza moyo wa mtu mwingine.
There are people who don't care how to make other people suffer or feel pain.
Biblia inasema apandacho mtu ndicho anachovuna. Jifanyie tathmini hayo ukifanyiwa, will you be happy?
The Bible says, what you plant, you shall reap. Evaluate yourself. If someone do the same to you, will you be happy?
Utakuwa na furaha juu hayo ambao unamfanyia mwenzio.
Will you be happy for that?
Siku ukifanyia si utaumia.
If someone else do that, won't you be pained?
Kama unaweza kuumia kwa sababu umefanyia jambo fulani, na wewe usimfanyie mwenzio.
Because you don't like to be pained, then don't pain others.
Kama unaumia mtu akiumiza moyo wako, usiumize moyo wa mtu mwingine.
If you don't like other people to pain you, don't pain others.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kama unaumia kuambiwa uongo, usiseme na wewe uongo.
If you feel pain to be lied to, don't lie to others.
Kama unaumia kufanyiwa kudanganywa, usidanganye na wewe.
If you feel pain to be deceived, don't deceive others.
Kwa sababu unachotaka ufanyiwe ndicho unachotakiwa ujifunza kufanyia watu wengine.
Because what you want to be done to you, you have to learn how to do to others.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kama unajua mtu akikukosea na hayuko tayari kusema samahani, unaumia, na wewe unatakiwa kujifunza kupanda mbegu.
If you know someone wronged you and is not ready to say sorry and you feel pain, and you're supposed to plant that seed also to say sorry, meaning that you're planting the good seed that I also want these things to be done to me.
Kila unapomkosea mtu jifunze kusema samahani, maana yake unapanda mbegu njema kwamba haya ndio nataka na mimi niwe nafanyiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya ndio nataka kufanyiwa.
Praise Jesus.
Ipo siku usio na jina, wewe ambaye hujuaki kusema samahani, utafanya makosa, halafu kuna mtu hata kusamehe milele na itakutesa.
I want this to be done to me. There's a day that you have no, there's no, someone will do that to you and you be pained forever.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Say sorry ni dawa.
Omba msamaha.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah. Kujionyesha unajua zaidi ya wengine.
To show yourself that you know than others.
Hiyo ndo tumeongelea ongelea kidogo kwamba mimi ninajua kuliko wewe. Hata kama unajua, acha watu wajue unajua, sio wewe kujionyesha.
Even if you know,
Bwana Yesu apewe sifa sana.
it's not you to show yourself.
Simaanishi kwamba usionyeshe nafasi Mungu aliyokupa. Kujionyesha kukiwa na nia kwamba uonekane wewe ni bora kuliko wengine, maana yake una pride.
To show with an intention that you want to seem better than others.
Nia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
The mind,
Hapa Mungu anaongelea kwa habari ya moyo, nia ya ndani.
your inner mind, your intention.
Nia ya ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Unajua kuna mtu anaweza kusema Apostle, ungeomba tu roho za familia.
You know, someone may say, the spirit of families, these things will give you grace to reach your place that you're supposed to reach.
Hivi vitu vitakupa neema ya kufika kule Mungu anakotakiwa kufikisha. Kwa ni somo muhimu sana.
So it's a very good sermon.
Na ndio maana hii spirit inatesa kanisa, kwa sababu ni vitu ambavyo hatuvisikii sana.
And that's why this spirit tormented church, because there are things that we don't hear much.
Lakini mimi nimekuja kuambia kwamba Mungu akusaidie ukawe Mkristo mnyenyekevu mbele za Bwana.
But I want to tell you that God may help you to be a humble Christian.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Ukawe Mkristo mnyenyekevu ambaye Bwana anakufurahia na moyo wako anaufurahia sana.
To be a humble Christian that the Lord will be pleased and he's pleased by your heart.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kujionyesha unajua zaidi ya wengine haina maana usionyeshe kwamba kuna kitu unajua.
To show that you know than others does not mean that you should show that you know that than others.
Nia yako ya ndani ya kujionyesha ni nini?
Your intention of showing, what is it?
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Haina maana si ya kwamba usiweke status baraka zako.
Hallelujah. Does not mean that you should not show your status, your blessings.
Lakini nia ni nini?
But what's your intention?
Nia ni kwamba wewe kuna rafiki yako alikwambia hautatoboa, unataka kumwambia
Your intention is that your friend told you that you won't make it, and you want to show that the Lord has done it.
Bwana ametenda. Ametenda. Mistari ya Biblia mnaitumia kama mabango siku hizi kwenye status zenu.
You use those Bible verses like billboards, those songs that are coming out.
Nyimbo sasa hizi zinazotoka nyingine zina mabango ndani yake, unatuwekea status.
Some songs have got billboards in them. You put them on status.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Usitumie vitu vya Mungu kwa nia ya kujionyesha wewe ni bora kuliko wengine.
Don't use things of God with an intention of showing that you are better than others.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Ile mistari ya Biblia acha kuitumia kwa nia kuonyesha kwamba wewe ni bora kuliko wengine.
Those Bible verses, stop using that you are better than others.
Toka kwenye hiyo level ya pride.
Get off that level of pride.
Mungu akupe unyenyekevu. Chochote unachokifanya kifanye kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya mtu.
God may give you humility. Whatever you do, do it for the Lord, not for man.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya mtu kujionyesha wewe ni bora.
Don't do it for men, do it for the Lord to show that you are better.
Fanya kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema lolote mfanyalo fanyeni kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya watu, kwamba ukuone wewe ni bora.
Do it for the Lord. Whatever that you do, do it for the Lord, not for men, that they see you better.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Sikuzuia utupostie ile pete yako ya uchumba status, lakini iwe kwa ajili ya Mungu.
I'm not stopping you to show us your ring that is very expensive, but when you do that, make sure that you do it for the Lord.
Asante. Moyo wako unamtukuza Mungu, sio kwa sababu walisema sitaolewa na sasa nimeolewa.
It's not because they say, I will never be married. Now I'm married. Uh-uh.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Umeona hii?
You see this?
Umeona hii? Yaani unajaribu hata wale mahaters kusave namba zao, mwaone kwamba wewe sio level zao.
See this? Even those haters, you save their number so they may see you're not at their levels.
Usifanye hivyo.
Don't do that.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Fanya kwa ajili ya Bwana.
Do it for the Lord.
Chochote unachokiposti usiposti kwa sababu wewe unataka uonekane bora kuliko wengine.
Whatever that you post, don't do it because you want to be seen better than others.
Nia yako ya ndani siwe kujionesha, kushindana.
Your inner mind should not be competition.
Kuna watu mnashindana kwenye hizo status jamani. Ukiona status ya mtu unamjua kabisa kwamba yuko kwenye mashindano na mtu fulani.
There are people who try to compete in their status.
Yaani hii status kuna dongo linamwendea mtu fulani.
When you see their status, you know that they are in a competition with someone.
Acha hizo mambo.
Stop that.
Wakristo tuache hizo.
Christian, let us stop.
Mwana House of Peace waache hizo.
Child of House of Peace, stop that.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambie jirani, ile status yako niliiona.
Tell your neighbor, on that your status, I saw there's someone that you've been targeting.
Kuna mtu ulikuwa unamlenga. Unataka kujionyesha wewe ni bora.
You wanted to show that you are better.
Kuanzia leo weka status kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya mtu.
From today, put your status for the Lord, not for a man.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Kuna watu mnaomba Bwana nifanyie, wale wajue kama yani.
Hallelujah. There are people who pray, God, do some for me so that they may know that.
Sio Bwana nifanyie watu wajue yani.
Don't tell that God do for me so that they know I am somebody.
Acha Bwana akufanyie ili utukufu mrudie yeye, sio urudie kwako.
Let God do it for his own glory.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Watanikoma. Kuna watu mnasema hapa na mnaomba maombi mmeweka hapo na mnasema watanikoma.
They will know me. There are some people pray, they say they will know me.
Siku lile ombi langu likitiki, watanijua mimi ni nani.
Once that prayer will be answered, they will know who I am.
Toka huko.
Get out of that.
Usitake kujionyesha wewe ni bora kuliko mwenzio.
Don't try to show that you are better than others.
Biblia inasema kila mtu amuone mwenzio kwamba ni bora, na huo ndio unyenyekevu.
The Bible says, let everybody see the other one better. And that is humility.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mwambie jirani yako, neighbor, wewe ni bora.
Tell your neighbor, neighbor, you are better.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Wewe ni mzuri.
You are beautiful.
Wewe ni wa maana.
You are so valuable.
Wewe ni wa thamani.
You are so worthy.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Let's clap the hand for Jesus.
Somo linaingia jirani.
The sermon is entering you, my neighbor.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Tutafute kujua kwamba Bwana ametukubali, sio wanadamu watukubali.
Let us seek to find that the Lord has accepted us, not man has accepted us.
Bwana akukubali, sio mwanadamu akukubali. Turudie Wafilipi, naomba nirudie kuisoma.
Let us repeat Philippians
Wafilipi 2:3.
2, verse 3.
Wafilipi 2:3.
Philippians 2, verse 3.
Niondolee majivuno, kuonyesha kiburi. Tunajua kuweka status, ila tunamaanisha niondolee majivuno, kuonyesha kiburi.
We know how to put those songs on status, but do we mean it? Take away my bragging, stop my pride.
Sijui vizuri. Hebu niimbie kidogo wakati unatafuta Wafilipi. Anayejua Filipi 2:3. Naomba nisome wakati unauandaa. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu.
Let me read where you are.
Huu mstari ushike unaosoma tena na tena. Bali kwa unyenyekevu, kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kuwa Kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko mwenzie. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Each one count the other better than himself.
Niondolee majivuno. Nani alikuwa anaimba hapo?
Komesha kiburi, utawale akili zangu.
Bwana niongoze,
Unifundishe roho yangu habari za mbingu.
habari za mbingu.
Sikilizeni kizazi changu, Mungu anaishi.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mungu muombe akuondolee kiburi.
Pray for the pride to be taken away from you.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Akuondolee kiburi.
God to take away your pride.
Siku moja tuwe tumeketi sehemu ya wakuu kwa sababu ya unyenyekevu.
So one day we may sit up with great because of our humility.
Siku moja wewe mwanangu ndani ya hili kanisa uketi na wakuu kwa sababu ya unyenyekevu.
One day, you, child of God in this church, you may sit with people who are great.
Siku moja wewe miongoni mwa watu watakaosema yule binti ni mnyenyekevu.
Someone said that you are so humble.
Siku moja wewe miongoni mwa watu watakao unataja yule kijana ni mnyenyekevu, yule baba ni mnyenyekevu, anafaa kuaminiwa.
That man is humble. He's good to be trusted.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mungu akusaidie sana.
God help you much.
Wewe usijionyeshe kuwa bora, tafuta Mungu akuonyeshe kuwa wewe ni bora.
Don't show yourself that you are better. Let God show you that you are better.
Usitafute kujionyesha wewe ni bora.
Don't show yourself that you are better.
Fanya mapenzi ya Mungu, Mungu atakuonyesha wewe ni bora.
Do the will of God and God will show you that you are better.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kanisa mnanielewa?
Church, you understand?
Kanisa unanisikia?
Church, you hear me?
Naongea na mtu.
Am I talking to someone?
Kama siongei na wewe, naongea na jirani yako.
If I'm not talking to you, I'm talking to your neighbor.
Kwamba Mungu akusaidie ukawe na moyo wa unyenyekevu.
That God may help you, that you may have that humble heart.
Ni kweli ni spirit ambayo imetesa watu wengi.
It's true that it's a spirit that has tormented many people.
Hata mimi pia nimepita huko na bado naendelea kuombea moyo wangu kila siku.
Even I have passed that, and I still keep praying for my heart every day.
Bado sijafika.
I have not reached.
Kuna wewe anza kwenda ukiuombea moyo wako kila siku, ukizitazama tabia zako ambazo zina attract pride, ukiomba Mungu akusaidie kubadilika, kwa sababu Mungu huwakuza wale wajishusha, lakini huwapinga wale wanyenyekevu, huwapinga wale wajikuzao, lakini huwapa neema wanyenyekevu, huwakuza wanyenyekevu.
So you start going too while you are praying for your heart every day. While you're looking at your character that attract pride, and you pray for God to help you to change. Because God exalts those who humble themselves, but he resists the prideful. He resists the proud, but he gives grace to the humble.
Unataka kukua viwango vikubwa ukitembea kwenye neema ya Mungu.
You want to increase in your grace as a singer.
Mwimbaji, unataka kukua kwa ukubwa ukitembea kwenye neema ya Mungu.
You want to move in the grace of God.
Humble yourself.
Jinyenyekeshe wewe mwenyewe.
Mungu ataachilia upako, na hiyo hiyo sauti yako utaimba, mbingu zitafunguka, watu watapona.
God will release anointing and your voice. You will sing and heaven shall open. People shall be healed.
Hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya kiburi.
There's no bad sin like the sin of pride.
Ndio alimuondoa malaika Lucifer akawa shetani.
That what took angel Lucifer to become a Satan.
Ndio maana inapiga sana waimbaji.
That's why it hits much the singers.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Inapiga waimbaji sana. Na wewe mwimbaji ambao umepata nafasi, ombea moyo wako.
It hits the singers a lot. And you singer who have got a position, pray for your heart that you may not have pride and bragging.
Usije ukawa na kiburi wala majivuno. Uwe mnyenyekevu ukihitaji. Yaani unyenyekevu ni hali ya kusema bado namtafuta, bado namhitaji Mungu, bado sijafika. Yaani hivi vitu nilivyo navyo ni vidogo.
Humility is the situation of showing that I still need God. I'm not there yet.
Nawezaje kuonesha kwamba ninavyo kwa watu wakati bado nahitaji, bado sijawa mzuri?
I still need more from God. I'm not that good enough.
Yaani nahitaji kuona zaidi, kujiona kwamba bado nahitaji zaidi kila wakati kutoka kwa Mungu.
I need more. To show that I still need more from God.
Itakupunguzia majivuno.
It will help you to reduce your braggadocious.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kujiona kwamba bado ulicho nacho ni kidogo, unahitaji mambo makubwa zaidi kutoka kwa Mungu, itakupa neema kubwa sana.
Praise Jesus. To show that what you have is still little, that you need more from God.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Na kitu cha mwisho, watu ambao ni wana hasira za haraka
And the last thing, people that who are quick to anger
ni matokeo ya majivuno.
is because of their pride.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani wanataka, they react is.
Praise Jesus. Wanakasirika haraka.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni watu wenye majivuno.
Praise Jesus. There are people with pride.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu
Because they don't want to accept that they have wronged.
hawataki kukubali kwamba wamekosea, au hawataki kukubali kwamba wanaweza wakakosewa.
They don't want to see that they have wronged someone.
Wao wanataka wajione bora. Yaani, hivi unajua mimi?
They just want to see that they are better.
Ashawaka ofisi nzima wanamjua, mtanitambua leo.
Very quickly they have changed. You shall know.
Hasira za haraka ni dalili ya kiburi na majivuno.
Quick anger is a sign of pride and braggadocious.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa usifurahie kwamba ni mtu wa hasira.
Praise Jesus.
Yaani mimi najulikana.
So don't be proud that I'm angry.
Yaani nikikasirika, na watu wako proud na hivyo vitabia.
That when I'm angry, there are people who are proud with that habit.
Nikikasirika nyumba nzima wanajua. Maana yake wewe una kiburi, hauko tayari kujiona wewe ni mdogo ili wengine waonekane wakubwa.
When I'm angry, the whole house knows that. It means you have pride that you don't want to be humble.
Unataka uonekane wewe ni mkubwa.
You always want to be seen that you are big.
Yaani wakuta mtoto mdogo ana react mbele ya watu wazima, hasira zinapanda na yeye anaona ni kawaida.
You see someone who's young, they react before elders.
Mungu akuondolee hiyo spirit ndani yako, maana imebeba kiburi na majivuno.
They feel angry before elders and they don't care. And God will have to take that pride from
Bwana Yesu apewe sifa sana. Unakasirika vitu vya ajabu, mtu anakasirika ananuna wiki nzima.
you. You get angry with things that are not even important.
Na kuna wanaume na wanawake wenye ndoa zao wananuna wiki nzima hawaongei.
There are many women who don't talk for a whole week.
Hicho ni kiburi na majivuno.
That is pride and braggadocious.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hasira mara nyingi Inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye
Many times, anger shows that you're a person,
hayuko tayari kunyenyekea.
you are not ready to be too humble.
Unyenyekevu ni nini? Ni kuwaona wengine ni bora kuliko wewe, si ndio?
What is humility? Is to see other people are better than you.
Ni kutojihesabia haki.
It's not to count yourself righteous.
Lakini unavyokuwa una react, maana yake unajiona bora.
When you react means you show yourself better.
Kwamba kwa nini mnikosee?
Why?
Wakati mwingine tunakosewa, lakini tunashukuru.
They should wrong.
Kwani Yesu alikuwa hamkosei?
Sometimes they wrong us. Did they not wrong Jesus?
Bwana Yesu apewe sana.
Praise Jesus.
Walikuwa hamkosei wa kumwita kwamba anatumia nguvu za giza kufanya ili miujiza?
Did they not wrong Jesus that he used demons to do these miracles?
Anatumia uchawi, walikuwa wanamkosea, lakini aliendelea kuwa humble mpaka mauti, mpaka kaleta ukombozi.
They were wronging him. But he proceeded to be humble until death, until when he brought salvation.
Bwana Yesu apewe sana.
Praise Jesus.
Hizi kureact ni dalili ya kiburi na majivuno, na Mungu aondoe hiyo spirit ndani yako.
This reaction is a sign of braggadocious and pride, and God take away pride in you.
Bwana Yesu apewe sana. Akuondolee hiyo roho ndani yako.
Let God take away that spirit in you.
Mithali 29:23
Proverbs 29:23.
anasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye moyo wa unyenyekevu ataheshimiwa. Ushawahi kuona watu ambao they is in anger, ambao wanashuka? Ulikuwa unamheshimu mtu lakini unakuta kareact mtaa mzima kasimamisha.
Have you ever seen people with pride? They drop very quickly.
Hivi ana shida gani? Yaani inaondoa kibali.
What's wrong with this person?
Bwana Yesu apewe sana.
That thing takes away favor. Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sana.
Praise Jesus.
Amefuta mdomo, inaondoa kibali.
It takes away the favor.
Watu hata tamani hata kukaa karibu na wewe.
People want desire to stay closer to you.
Mwambie Mungu, ninaomba uniondolee hii spirit ya hasira, inaniletea kiburi.
Tell God, take away this spirit of anger in me.
Nataka mimi nionekane kwamba nimekosewa mimi tu.
It want me to be seen that I'm always the one who is wronged.
Nataka nionekane mimi kwamba mimi si, yani mimi ni wa maana sana.
It want to make me seen that I'm the most important one.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Haina maana kwamba wewe hautakasirika.
It does not mean that you want to be angry.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Lakini hasira yako isitende dhambi.
But your anger should not sin.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hasira yako isiwakwaze wengine.
Your anger should not wrong others.
Na mtu ambaye anakasirika anasababisha yani nyumba nzima mnakosa raha.
There are people who, when they are angry, the whole house loses peace.
Mnakosa amani kwa sababu ya makasiriko yako. Hebu tutolee hapo, sisi tunataka raha na amani. Biblia inatuambia tufurahi katika Bwana siku zote.
The Bible says that let us rejoice in the Lord every day.
Unatuletea makasiriko kwenye nyumba yetu.
You are bringing us anger in our house.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambie jirani, neighbor, usituletee makasiriko kwenye nyumba ya Bwana.
Tell neighbor, don't bring your anger in the house of the Lord.
House of Peace, usituletee makasiriko.
Don't bring anger.
Mwambie mbona kama unamuogopa.
Tell, it's like you tell neighbor, don't bring anger in the house of the Lord.
Mwambie neighbor, usituletee makasiriko kwenye nyumba ya Bwana. Akikasirika ndo tutajua baada anahitaji neema. Leo tutamfungua kutoka kwenye spirit, mzigeukie tena.
When they get angry, that's when we know.
Mwambie neighbor, usitukasikie upu, ondoa makasiriko yako.
Tell neighbor, take away your anger in the house of the Lord.
Unazilazila, unamwambia hasira zimepanda, ushazila, hasira zimepanda, usha react, ushafanya.
You get angry all the time.
Neighbor, tuondolee makasiriko yako.
Neighbor, take away your anger.
Hapa tuko kwenye nyumba ya amani.
We are in the house of peace.
Na Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote.
The Bible says, rejoice in the Lord all the days of your life.
Aya, furaha inatakiwa kuwa nguvu yako.
And the joy of the Lord should be your strength.
Umenuna utafurahi saa ngapi? Umekasirika utafurahi saa ngapi? Si unajipa magonjwa ya roho.
If you are always angry, when will you be happy?
Yaani watu tunafurahi wewe umenuna.
We are happy you are angry.
Kuanzia leo kataa hasira kukuendesha kwa jina la Yesu.
From today, deny anger to drive in the name of Jesus.
Kuna wengine hata ukweli ukiambia anakasirika. Ule ukweli tu uliomwambia ananuna.
There are people, even when you tell them the truth, they get angry.
Ananuna.
They
Yaani unajuta. Wakati mwingine mnaogopa kuambia ukweli kwa sababu ya minuno yenu.
turn sour.
Mwambie jirani yangu, unajua naogopa kuambia ukweli kwa sababu napenda kununa.
Sometimes we fear to tell because you get so sour. Tell my neighbor that I fear to tell because you turn sour.
Mwambie, unamwogopa.
Tell your neighbor, when they turn sour, means we want those people so we may pray for them.
Akinuna maana yake tunatafuta hao watu tuwaombee leo. Mwambie unajua naogopa kuambia, yani wewe unanunaga.
You always get sour.
Kama unamjua huyo mtu unaweza kusimama ukamfuata kabisa.
If you know that person, go and tell that person.
Mwambie unanunaga, mimi naogopaga kukuambia ukweli.
You know you always turn sour and
Mfate. Simama mfate. Mnawaogopa?
you fear them.
Mnao moyoni mnawajua ila mnawaogopa.
You have them in your heart.
Kama kuna mtu unamjua simama mwambie neighbor, nimekuja kukuambia hivi.
If you have someone you know, you go and tell that neighbor that I was always scared to tell you because whenever I tell you that you get angry.
Mimi huwa naogopa tu kukuambia ukweli kwa sababu nikikwambia unanuna. Usiogope, simama kwa sababu tunataka tuwaombee hao watu leo.
Because we want to pray for those people today.
Na unaona?
And you see,
Unamwogopa kwa sababu unajua mkitoka hapo kesi yake sio ndogo.
you fear because you know that you live here, the case want to be of this nation.
Unaona sasa? Tubadilike wana wa Mungu.
Let us change, children of God.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Kubali kuambia ukweli. Yaani ukipata rafiki anayekuambia ukweli sana, furahia huyo rafiki yako.
I'll accept to be told the truth. If you find that kind of a friend, be happy in that friend.
Rafiki anayekuambia ukweli anakupenda.
A friend who tells the truth loves you.
Lakini yule anayefunika makosa yako ili tu akufurahishe usikasirike, hakupendi.
But that's someone who covers your mistakes that does not love you.
Utaangamia mbele yake.
You perish before them.
Lakini ukipata mtu akwambia aise, Hebu punguza kununa bwana.
But you find someone who tells, stop getting sour.
Unavyokuwa unanuna nuna mimi sipendi.
I don't like you getting sour.
Hebu omba, tuombe kwa ajili kama kuna shida situombe.
Let us pray. If there's a problem, let us pray.
Maana yake wewe nakupenda.
It means that person loves you.
Hajaenda kukutangaza, lakini mwingine kwa sababu unakuwa unamnunia.
They did not go to announce you, but someone else, because you
Yaani yule wala hata usijisumbue. Bwana Yesu apewe sifa sana.
praise Jesus.
Ninaongea na watu.
Am I speaking to people?
Hasira inaua kibali kama hujui. Hasira.
Anger destroy favor if you don't know.
Kuna wasichana hapa mlipata wachumba.
They are ladies who you got fiancés, but the day they wronged you, the way you got fire,
Siku walipokuchokoza. Jirani uliwaka. Wewe mnawaita si ni mbwa, si ni nini, maneno yote yani akasema huyu hafai hata kwa kurumangia ugali, siwezi kuoa kitu kama hiki.
you call them dogs, all the bad names. Say this one is not even good
Ukapoteza mtu kwa sababu tu yani wewe unaongea lisali zima humezi mate.
for anything. You speak the whole hour. You don't even swallow your saliva.
Binti, punguza mdomo.
Lady,
Kama umekaa karibu na binti, mwambie binti, punguza mdomo ili uolewe.
reduce your mouth. Ladies, reduce your mouth so you may be married.
Wanakuogopa kwa sababu una hasira sana.
They fear you because you are full of anger.
Una hasira sana, wanaogopa utawachoma visu huko ndani.
You are full of anger that they fear you may
Punguza hasira. Omba Mungu aondoe hiyo hasira.
slaughter them in their room.
Anaogopa utamtukana mama yake.
They fear you may insult their mothers because you have a very long mouth.
Maana una mdomo sana. Hebu punguza mdomo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hao watu wapo, hawapo?
There are people of that kind.
Yupo hapa.
They are here too.
Asije akasikia umesema ndio, aseme umemtaja. Maana kuna watu wanamaki wanasikia sauti, Eda amesema ndio.
Make sure they don't hear that you say yes, because they say, oh, Eda said yes.
Mimi wakuniambia ni ndio, ni mimi, ni mimi.
That the person that you are referring to is me.
Ni mimi. Yaani unajistukia kwa sababu yani ni mimi.
You doubt yourself.
Mwingine anasema yani apostle umekuja kunihubiria mimi leo.
Apostle, have you came to preach for me today?
Mimi najihubiria hapa.
I'm preaching to myself too today.
Usininunie jirani.
Don't get sour to me today, my neighbor.
Mwambie usimnunie apostle. Mwambie jirani yako usimnunie apostle.
Don't get angry at me.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Wengine wanasema yani leo apostle ameamua kunisema kunihubiri. Aka.
Today, Apostle decided to speak against me through the preaching.
Mimi ninamsema Ana.
I'm not speaking to someone, anyone. I'm talking about Anna.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi siongee na wote, naongea na last born Ana.
I'm speaking to Anna, our last born.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah.
Hallelujah.
Malast born mpo humu ndani?
Do we have last borns here?
Mpo? Wengine sio malast born ila mnaishi kama malast born.
Others are not last borns, but they live like last borns.
Mungu akusaidie utoke kwenye hayo mahasira hasira kutununia nunia, tumeshachoka jirani.
May God help you from that anger.
Hallelujah. Simaanishi ni Ana tu, nimemtolea mfano. Kwa hiyo msije mkamshika.
I don't mean only Anna. I just gave an example.
Akatoka kaninunia huko nje akasema mama, kwa nini umenisema mimi?
Get out and then get angry at me. Why you spoke about mom?
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ametaka kutusikie neno kwa njia hii na alitubadilishe maisha yetu.
God wanted us to hear the word this way so it may change our life.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Mstari wa mwisho katika Samueli hiyo hiyo 15 mstari wa 35, neno la Mungu nasema, wala Samueli hakwenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake, lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli, naye Bwana akagairi ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli.
The last verse in the same Samuel 15:35.
Bwana akajuta.
The Lord was pained. He regretted, why did I anoint this person?
Akajuta, kwa nini huyu mtu nilimtawaza? Akagairi kwamba huyu mtu sijawahi Shehe, Mungu amekutuma mwenyewe, baadaye anasema huyu mtu mimi sijamtuma. Hakuwa huyu.
Why I did not ordain this one?
Niliyemtuma moyo wake ulikuwa mnyenyekevu.
The one that I sent you was had a humble heart.
Bwana akagairi kwamba alimtawaza Sauli kuwa mfalme.
The Lord
Bwana akamtoa kwenye nafasi.
changed his mind.
Mungu akusaidie, Mungu asije akakutoa kwenye nafasi kwa sababu ya kukosa unyenyekevu kwa jina la Yesu.
He took him away from his position. May God help you that you may not be taken out of the position because of lack of humility in the name of Jesus.
Mungu akupe moyo wa unyenyekevu.
May God give you a humble heart.
Mungu akutengeneze moyo wako.
May God make your and mend your heart.
Bwana akamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika.
The Lord told Jeremiah, go to the potter. You will see the potter maker. Why he's making the pottery that is broken.
Akikifinyanga kikaharibika mkononi mwake, ana uwezo wa kukifinyanga kikawa chombo kingine.
The way he's making it, he can make it become another pot.
Anasema mimi ni mfinyanzi, nina uwezo wa kufinyanga mtu, ninaweza kufinyanga moyo wa mtu upya, ninaweza kumuumba upya, ninaweza kutengeneza mtu upya, ila ninahitaji utayari wa huyo mtu.
I am a potter who can make a pot. I can make or mend the heart of someone. I can make again the heart. But I need the readiness of that person.
Je, wewe uko tayari Mungu aufinyange moyo wako?
Are you ready for God to mend your heart?
Uko tayari Mungu aufinyange moyo wako?
Are you ready for God to mend your heart?
Kama uko tayari, unaweza ukafumba macho yako tu muombe Mungu kwa dakika chache.
If you are ready, you may stand so you may pray.
Niko tayari, niko tayari, unifinyange kama upendavyo. Niko tayari, niko tayari, oh, unifinyange kama upendavyo.